Ni Oktoba 7 tunakutana kuzungumza taarifa za michezo kupitia kipindi cha Viwanjani, kipindi ambacho kinaangazia michezo kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika, lakini pia duniani kwa ujumla. Kipi ambacho kimejiri ni vitu ambavyo vimekusanywa katika dawati letu la michezo kuweza kukupatia ufafanuzi wa yote ambayo unatarajia kuyasikia katika kipindi bora kabisa cha michezo ambacho kina dakika takriban 180 ambazo ndani yake kuna ujazo mkubwa sana wa habari kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hii ni Viwanjani na leo ni Oktoba 7 ambapo tunazungumza taarifa za michezo kutoka hapa Tabata TOT Dar es Salaam, makao makuu ya Azam yalipo. Kuna vingi vya kuzungumza wakati huu ambapo timu zinafanya maandalizi katika michezo mbalimbali ama klabu za ligi kuu ya NBC ambapo baadhi zinajiandaa na michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini nyingine zikiweka mikakati yao katika michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini pia katika michezo ya kimataifa kwa maana ya Simba, Yanga ambao wanashiriki ligi kuu ya NBC na michezo na mashindano mengine, lakini pia kimataifa wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika sawa na Azam pamoja na Singida Black Stars ambao wanashiriki kombe la shirikisho. Maandalizi tayari yamekwisha anza taratibu kwa kila timu ikiingia kambini kuweza kufanya kile ambacho inatarajia kukifanya katika mashindano hayo, huku kila timu ikiwa na lengo la kuingia katika hatua ya makundi, kwa sababu matokeo ya awali yalikuwa ni mazuri kwa timu zote nne. Sasa nini ambacho kinaenda kufuata baada ya michezo hiyo ya awali ni moja kati ya vitu ambavyo tunatarajia kuvisubiri na kuvishuhudia pindi ambapo michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho itakapoanza kurindima tena na ikihusisha klabu nne kutoka Tanzania bara, lakini ni klabu moja ambayo itakuwa inatoka kule visiwani na ni KMKM ambayo inakuwa inakutana na Azam FC. Hivyo kuna shughuli pevu sana ya kufanya hapo, lakini mbali na hapo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na bodi ya ligi ambayo yenyewe imetoa pia angalizo kwa timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC kuhakikisha kwamba viwanja ambavyo wanavitumia viwe katika hali nzuri ya kimchezo, kwa maana eneo la kuchezea pamoja na maeneo mengine yawe katika hali ya kuridhisha. Na hiyo hayo yamezungumzwa na Karim Boimana ambaye ni afisa habari wa bodi ya ligi, amezungumza hayo. Tutaenda kuangalia pia maandalizi ya Azam FC, wanapika nini katika eneo lao mpaka sasa hivi chini ya kocha Florent Ibenge, nini ambacho kinafanyika, tutaenda kutazama hicho. Lakini pia Simba na wenyewe wakijiandaa kuingia kambini tayari kuweza kufanya maandalizi kuelekea katika michezo yao inayofuata ya ligi ya mabingwa pamoja na ligi kuu ya NBC. Mbali na hapo, tutaenda kuangalia yote ambayo atakuwa yanahusu joto la Afrika. Kimataifa kuna nini? Kuna mambo mengi sana ambayo yanajiri kimataifa, wakati timu za taifa sasa hivi nyingi zikiwa zimeingia kambini, sawa na Taifa Stars ambayo na yenyewe imejichimbia kule visiwani Zanzibar ikisubiri kucheza dhidi ya Zambia katika mechi ya kufuzu kombe la dunia. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Mimi Mangasore tunazungumza na kutoka Tabata TOT Dar es Salaam. Hapa yupo the heavyweight pandit Rashid Hamis pamoja na kachero wa kimataifa Abisai Steven Jr ambaye tutaongozana naye hapa kuhakikisha kwamba kila ambacho tunakizungumza basi wanaenda kupatia ufafanuzi mkubwa zaidi wa kiuchambuzi. Endelea kuwa nasi na hii ni Viwanjani inaanza rasmi sasa. Shwari jamani. Unapenda sana kucheka. Sijui utotoni ulikuwaje.
Alikuwa anacheka sana, ndio maana naenda peponi mpaka.
Kuna cheka cheka sasa.
Ndio maana mimi naenda peponi.
Peponi kwa kucheka? Hapana.
Ushasikia peponi watu wananuna.
Wewe huwezi uende peponi kwa kucheka? Hamna pepo ya hivyo.
Wewe ushaambiwa wapi kuna makasiriko? Huko hamna makasiriko.
Kwa hiyo Abisai haingii.
Mpaka mashaka. Sura yake haina nuru.
Sura ina nuru.
Sura haina nuru.
Itapatikana.
Bibi bwana, tuko vizuri.
Watu wa Mungu ukiwatazama usoni unaona kuna nuru.
Tuko vizuri. Kachero wa kimataifa. Wakati najiandaa kuja ofisini nikakumbuka leo niko na kachero wa kimataifa. Sasa leo neno kachero wa kimataifa nataka nimvue kidogo.
Kwa nini?
Yaani tumvue wakati tunafanya kipindi cha Viwanjani, tukitoka ataendelea na jina lake la kachero wa kimataifa.
Mimi sitahusika.
Sawa.
Mtaendelea.
Kwa mara ya kwanza hutohusika kuna jambo langu.
Kwa mara ya kwanza hatuhusika.
Yaani kwa lazima nihusike kwenye jambo lako au?
Ndio nasema ni kwa mara ya kwanza imekuwa tofauti. Maka umekuwa ukitumia jukwaa hili la viwanjani kunipa sifa ambazo sio.
Kama ipi mfano?
Kama ulivyofanya wiki iliyopita. Sasa mimi niseme kwa nini hatukuonana?
Ni swala.
Sasa kwa mara ya kwanza Rashid hautahusika.
Ni swala.
Wakati najiandaa huyu kachero wa kimataifa akanikumbusha moja kati ya makachero pia ambao dunia inawashuhudia wakiwa wanaendelea kuwepo. Sasa makachero wenyewe halisi, achana na kachero wa kuchemsha huyu.
Sio kuchemsha, hujamfuatilia.
Wale wa kwenye mambo ya siasa labda na wasema.
Wewe hujamfuatilia.
Kwenye mambo ya siasa, lakini kwenye mpira.
Kwenye michezo.
Miaka 72 iliyopita Urusi au kijana kutoka Urusi anazaliwa, moja kati Alikuwa akahudumu kama waziri mkuu, akahudumu kwenye shirika la kijasusi la USSR wakati huo KGB, akahudumu kama miongoni mwa wakuu wa FSB. FSB sasa ni shirika la kijasusi la Urusi lenyewe. Vladimir Putin tarehe kama leo anazaliwa miaka 72 iliyopita. Sasa yule tukimleta sasa kwenye ukachero, ndio maana nimesema kwa leo namvua kidogo hapa
Putin.
Kwa sababu ya Putin.
kwa sababu ya Putin, na ni miongoni mwa viongozi ambao binafsi mimi sio nawakubali na wahusudu sana.
Unawakubali. Unausudu.
Sasa Putin ni amekuja, lakini kwenye historia ya ukachero alikuwepo mmoja anaitwa Louis Gorbachev.
Yeah. Louis Gorbachev.
Yeye alipandikizwa na Marekani huko huko Urusi.
Huko huko Urusi.
Yaani unazaliwa Marekani, wewe ni Marekani, unakuwa na assignment maalum ya kwenda kuitawala nchi nyingine.
Unapandikizwa. Sawa. Sasa ukachero wako leo utavua kidogo wakati tunaadhimisha miaka 72 ya Rais Vladimir Putin.
Sawa, hakuna wa siasa na uvua.
Kuna siasa pia unao?
Hapana, sina.
Kwenye siasa sijawahi kumuona, lakini kwenye michezo
Sio mambo yangu haya.
Eh?
Sio mambo yangu.
labda atakuwepo. Kwa hiyo ni miongoni mwa viongozi ambao wana ushawishi mkubwa sana duniani. Ujue wakati USSR inadondoka, Urusi ilikuwa pia ni miongoni mwa mataifa makubwa kipindi hicho.
Sana, sana.
Baada ya kudondoka ikaanza tena kujitengeneza.
Kwa hiyo sasa hivi ni taifa dogo?
Sikiliza basi, ikaanza kujitengeneza, ikajitengeneza, haikuwa na ukubwa ule na ushawishi mkubwa tangu enzi hizo mpaka hiyo mwaka 2000 anakuja Putin anaanza utawala wake wa awamu ya kwanza mpaka 2018, 2008 anaondoka, anakuwa waziri mkuu chini ya rafiki yake Dmitry Medvedev, mmoja kati ya maswaiba wake wakubwa. Kwa hiyo alivyorudi sasa hivi unaona nguvu ya Urusi kijeshi ilivyokuwa, wamefanikiwa kuichukua Crimea ambayo ilikuwa ni sehemu ya Urusi baada ya makubaliano kuwapatia wa Ukraine lile eneo kipindi hicho. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Urusi ni miongoni mwa mataifa ambayo sasa hivi yanaweza akazungumza kuhusu dunia kwamba hapana hiki, hapana hiki, yani ana ushawishi wa kijeshi japo kiuchumi bado, lakini wanajikongoja, lakini kijeshi naona kama imekuwa ni priority yao kubwa kwamba tuwe na ushawishi wa kijeshi kama ambavyo tulikuwa zamani. Kwa hiyo kwa umechukua.
Mimi nimechukua.
Yes, kwa hiyo ukimzungumzia yule kachero,
Wewe? Yaani maana yake nini?
Ameniambia nisikilize, na msikilize baba.
Mimi nimwambia mimi nimechukua hiyo.
huyu alisema kwamba huyu alisema kwamba sasa hivi haina ushawishi. Nikamwambia kwa enzi hizo kwa wakati huo wakati inananili swala lilikuwa hivyo.
Ah, ndio uko unamjibia. Ah, okay. Ndio maana amepokea, hana shida. Ameelewa.
Kwa hiyo unaweza ukaona. Yeah, unamkubali.
Putin mimi namkubali.
Unamkubali. Unamkubali kabisa.
Putin. Kuna maamuzi wanakubali anayofanya.
Kwa hiyo maamuzi ambayo unakubali.
Swali ni kwamba unamkubali au umkubali? Yaani hujambo uchambue.
Sio kwa vyote, kuna baadhi vitu vyake vizuri anavyofanya anavikubali.
Unavikubali. Sawa. Kuna balozi mmoja wa Tanzania aliwahi kuhudumu Urusi kipindi fulani, niliwahi kukutana naye kuzungumza kuhusiana na mambo yanamhusu Putin mwenyewe. Anasema kwanza siku ya kwanza anakutana naye alimshangaza. Na hata huyo balozi wa Tanzania ambaye alikuwa anahudumu huko Urusi naye alimshangaza Putin kwa sababu katika mabalozi wote waliokuwa wanapeleka hati ya utambulisho kwenye ofisi ya rais wakati huo ni yeye tu alifanikiwa kumchekesha Putin. Nikamuuliza nini ambacho ulimwambia, akacheka akasema hakuniambia, lakini anasema mabalozi wenzake wote walivyotoka pale akamuuliza kwa nini umefanikiwa kumchekesha huyu mtu kwa jinsi ambavyo alikuwa. Kwa hiyo ni moja kati ya viongozi ambao
Hawacheki kama Rashidi.
Rashid anacheka cheka.
Basi peponi hayupo.
Rashid peponi upo.
Hana sifa kwenda peponi.
Kwa hiyo siku moja naweza nikipata kijana tumuite Putin.
Sifa kwenda peponi ni kuwa muda wote unatabasamu na sura kuwa na nuru.
Ukipata kijana?
Tukipata kijana ataitwa Putin.
Yaani wewe ukipata kijana ataitwa Putin.
Ya kabisa.
Ngoja uanze kupata wakike, utaanza kupata wakike wewe mpaka ujute.
Kwa bado
Sawa.
utamuita Rukaiya.
Tunaingia kwenye kipindi cha Viwanjani ambapo tulikuwa tukichombeza kidogo kuhusiana na kile ambacho kinajiri ama kinachojiri katika ulimwengu mwingine wa kimataifa, lakini na mambo mengine kama hayo.
Sasa tosha.
Sasa kuna mengi sana kuzungumza wakati huu ambapo tunaenda kuangalia yale ambayo yameandaliwa kwenye soka letu. Kionjo kidogo hiki kinakukumbusha kwamba tupo kwenye soka letu. Naam, tunaanza kuangalia yale ambayo tumekukusanyia kwa leo na taarifa nyingi zaidi zinahusu kwanza hapa nchini Tanzania kwenye soka letu, na kile ambacho kinajiri ni kuhusiana na bodi ya ligi imeendelea kuvikumbusha vilabu mbalimbali kuweza vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC kufanya maboresho ya viwanja hususan eneo la kucheza katika kipindi hiki cha mapumziko ya kalenda ya FIFA. Ofisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda amesema wanataka kuona ubora kwenye viwanja vyote ambavyo vinatumika kwenye ligi kuu ya NBC, huku akisisitiza kuwa miundombinu bora ni jambo la kila timu kufanya Hivyo na hayo ni majukumu ambayo wamewapatia kwa kipindi hiki cha mapumziko. Hii hapa sauti ya Karim Boimanda, lakini pia ukimwona kupitia Azam Sports 1 HD.
Ni kipindi ambacho Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imekuwa ikizikumbusha klabu zake kufanya maboresho kwenye viwanja. Unajua uwanja ukiwa huko kwenye mapumziko kinakuwa kipindi kizuri zaidi ama bora zaidi kukifanyia maboresho mbalimbali, hasa eneo lile la kuchezea. Kwa maana ya hata kama hilo eneo lilikuwa lina mapungufu kidogo kwenye kiwango cha majani yaliyopo pale na kadhalika. Katika kipindi hiki ukiwa unaumwagilia vizuri, unaweka mbolea na unautunza vizuri, ikiwemo kutibu magonjwa mbalimbali kwenye hizo nyasi, ni kipindi inakuwa ni rahisi zaidi kuona matokeo chanya kwa sababu uwanja unakuwa hautumiki kwa michezo ya ligi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni kuziandikia klabu zetu kuzikumbusha kwamba watumie vema kipindi hiki. Jambo hili limefanyika, na uzuri zaidi ni kwamba kwenye barua ambayo tumewaandikia tumewaambia kwamba tutapita kukagua kabla ya kurejea, kwa maana kabla ya kipindi hiki cha mapumziko kutamatika. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana kwao na tunaamini watakitumia vema, na ili tutakaporejea basi tuone matokeo chanya. Umeutaja uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Ni uwanja ambao ulifungiwa kutokana na mapungufu, lakini tumepata taarifa namna ambavyo maboresho yake yameendelea kuwa ya kiwango kizuri, na tunaamini wakaguzi wetu watakapopita kwenda kuukagua wataridhishwa na kiwango na inshallah utarudishwa kuendelea na matumizi ya ligi.
Naam, hayo ni matarajio ya bodi ya ligi kwamba klabu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC zitafanya maboresho katika viwanja vyao, hasa eneo la kuchezea ambalo limekuwa ni eneo sugu kwa viwanja ambavyo vinatumia nyasi asilia ama viwanja vya nyasi asilia. Miongoni mwa viwanja ambavyo vifungiwa hivi karibuni ambavyo tunashuhudia kwamba viliingia katika mgogoro huo ni pamoja na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora ambao unatumiwa na TRA United katika mechi yake ya kwanza baada ya kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo huo baadaye ilitoka taarifa kwamba uwanja huo hautotumika tena mpaka pale ambapo utafanyiwa marekebisho katika eneo la kuchezea ambalo lilikuwa haliridhishi kwa kipindi hicho. Lakini taarifa ambazo Azam TV imeendelea kuzionyesha ni kwamba uwanja huu umeendelea kufanyiwa maboresho makubwa kupitia kwa klabu ya TRA United ambayo inatumia uwanja huo, lakini pia na wamiliki wa uwanja huo ambao wanaendelea kufanya maboresho makubwa. Sasa hapa yupo The Heavyweight Pandit pamoja na Kachero wa kimataifa ambaye tuko naye hapa tunazungumza michezo, nini ambacho kinafanyika wakati huu ambapo kalenda ya FIFA inaruhusu pia timu hizi ziweze kufanya maboresho katika viwanja vyao. Abisai, ukitaja eneo la kuchezea kwa viwanja vingi vya Tanzania, tunaweza tukasema tuna unafuu ukilinganisha na baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki, lakini haimaanishi kwamba tunatakiwa kubweteka kuweza kutengeneza ama kufanya marekebisho katika maeneo hayo ya kuchezea.
Naam.
Kuna vitu ambavyo binafsi mimi huwa vinaniduaza. Timu inajiandaa kwa ajili ya msimu mpya, wanajua kabisa kwamba uwanja ambao tutaenda kutumia ni uwanja fulani. Msimu unaenda, msimu unaenda, ile pre-season, lakini wakirudi uwanja unakuta bado una matatizo ambayo bodi ya ligi ama wakaguzi wa viwanja wakifika wanagundua kabisa kwamba haya ni matatizo ya wazi ambayo kila mtu anaweza akayaona, hasa eneo la kuchezea. Timu zinabweteka vipi mpaka zinashindwa kutengeneza mpango wa timu kwamba wakati tunajiandaa na pre-season tunaandaa pia na uwanja wetu?
Aha. Kwanza kwa kuanzia, tatizo kubwa linaanza eneo ambalo timu hazina viwanja vyake vyenyewe. Tatizo la kwanza. Nitafafanua kwa nini ni tatizo. Kwa sababu wanapoingia mikataba na wamiliki wa viwanja, mfano Chama cha Mapinduzi au taasisi nyingine yoyote, kunakuwa kuna majukumu mawili, klabu na wamiliki wa kiwanja.
Yeah. Yeah.
Klabu inataka kiwanja wakati wa kuchezea mechi zake tu na session ya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Yeah.
Hii ni jukumu la kwanza. Wenye kiwanja wana matumizi yao ambao ni zaidi ya mechi ya huyu ambaye ameingia naye mkataba. Nafafanua. Hiki kiwanja kimeingia mkataba na Rashid FC. Lakini kumbe ana mkataba na Mangasore FC, amechukua fedha kutoka Abisai FC na anaendesha mashindano mengine siku nyingine ambazo huyu hachezi mechi.
Okay.
Kwa eneo la kuchezea linatumika kuliko kawaida.
Ndio.
Hiyo moja. Kwa hiyo siku ambayo huyu anakuja kucheza anakuta eneo tayari limeshatumika vya kutosha. Kwa hiyo kungekuwa kuna umiliki, angekuwa na monitor mwenyewe kila siku inayoenda kwa Mungu. Ni rahisi kuona pale hapajaota, pale ni pakavu, pale kumeinuka, kwa sababu unacho wewe kila Siku na bajeti yake unayo wewe kwenye club. Unaweza kufanya unachotaka, lakini kwa sababu si cha kwako, eneo lako la mkataba ni siku tu ya kutumia, siku moja kabla ya mechi na siku ya mechi, basi huyu anaweza akawa anaamua matumizi yake. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, wamiliki wa uwanja ni Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Yeah.
Washaikuwa na tamasha pale la msanii mmoja wapo wa Tanzania alifanya. Ile tamasha ilifanyika eneo la kuchezea pia. Walikanyaga kanyaga hapo eneo la kucheza na hali ya hewa ilikuwa
Na tena wakati huo tamasha inafanyika kuna wimbo wenyewe kunaitwa Kanyaga. Kwa hiyo.
kanyaga, wakakanyaga kweli. Nadhani kesho kama sio siku mbili kwa kuna mechi.
Yeah.
Ile pitch ilikuwa ina hali mbaya sana. Why? Kwa sababu mwenye uwanja anaruhusu shughuli nyingine kwa sababu anapata kipato na anaona uwanja ni kitega uchumi.
Zifanyike.
Wewe umeingia mkataba ucheze mechi, kakuruhusu ucheze mechi, karuhusu watu wafanye tamasha uwanja wake. Lakini wewe ungekuwa unamiliki, ungewaambia wale watu hamwezi kufanya tamasha kwenye pitch, mimi nina mechi kesho kutwa, nyie fanyeni huku sehemu ya kukimbilia au huku, au haiwezekani muende sehemu nyingine, kwa sababu unajua umuhimu wa kucheza kwenye pitch tambarare.
Yeah.
Sijui umeona konsani hapo, sijui umeona. Sasa hizi ni shida ambazo klabu nyingi zinakutana nazo, lakini ondoa hiyo, hatuna commitment ya kutibu ule uwanja inavyotakiwa kitaalamu. Kumbe nimekuja kugundua baada ya kuzungumza na baadhi ya mameneja waliopita uwanja Mkapa, kumbe kuna taaluma ya watu kuhudumia ile eneo la kuchezea.
Okay.
Hiyo taaluma haipo kwa watu wengi. Mimi niliishi Iringa miaka 7, kwa kuna uwanja unaitwa CCM Samora.
Samora wakati huo Lipuli wanaotumia.
Eneo la kuchezea, meneja alikuwa anaitwa Lazaro. Nadhani yule mzee wangu bado yupo kwenye hilo jukumu.
Ndio.
Ile pichi ilikuwa top kabisa.
Sana.
Na ni nyasi asili.
Ukiwa ukitoa Benjamin Mkapa, uwanja ambao ulikuwa unafuata kwa kuwa na pitch nzuri, nyasi za asili, unaizungumzia Samora.
Ilikuwa Samora. Ni nyasi za asili, ile pichi ilikuwa top.
Yeah.
Top kabisa. Pasi inapigwa na buruzo inaenda moja kwa moja kama ilivyokusudiwa. Wewe ukikuta mpira umeburuzika unaugusa, una haja ya kufanyia vitu vingine. Tofauti na pichi nyingine, mpira ukija unauomba, naomba nikutulize kwanza. Tulia, afu ndo unaanza kumpa mtu pasi. Kwa sababu unakuja tofauti. Umeelekezwa uje kwako, unadunda sehemu, unaufuata, umehamia huku, unacheza tofauti. Ni mateso. Kama tulivyoona juzi Sokoine Yanga na Mbeya City. Kwa nini inakuwa vile? Kwa sababu ya commitment. Mfano huo huo naupeleka Meja Jenerali Isamuhyo.
Yeah.
Ule ni uwanja huko Dar es Salaam. Dar es Salaam haina sifa ya kuwa na ardhi ambayo ina maji sana kwa ajili ya kusapoti nyasi asili kuota.
Yeah.
Lakini wanajeshi wale wamebarikiwa commitment ya kuhudumia ule uwanja, nyasi zake asili ni top kabisa. Na hata CAF wameupitisha kuwa uwanja mazoezi kwenye michuano ya CHAN, na so far kwenye AFCON huenda itatumika tena, kwa sababu walienda walikagua nyasi zile kwa vipimo vyao, wakasema uwanja ni standard, ila kwa sababu ya majukwaa na unaendelea na ujenzi hatuwezi kuchezea mechi. Ila kwa mazoezi kwenye hii pitch ni level ya juu. Kwa ule mpira unachezwa pale sio mchezo. Hata hizi mbinu ambazo Ahmad Ally anasifiwa, moja ya sehemu ambayo ina support ni ile pitch pale kuwa vile vizuri. CECAFA imefanyika juzi, nilikuwa pale, nilikuwa natembea na kanyaga, naona match feeling, ile nyasi ni nzuri. So, wale wanajeshi wana commitment ya kutunza ile pitch. Ya kutunza pitch, hauwezi kufanya shughuli nyingine tofauti ya kuharibu pale. Haiwezekani. Hata wewe unaingia pale unakuwa na vibali, unaingia kwa nini? Na kuna namna ya kuingia. Kwa hiyo viwanja vingine, Ali Hassan Mwinyi, raundi ya kwanza tu mechi imechezwa pale Dodoma na TRA. Ule uwanja umefungiwa. Sasa hili linanishangaza kwenye bodi ya ligi, kwa sababu kabla ligi haijaanza kunakuwa na kamati ya mashindano ambayo inasimamia viwanja, inazunguka kwenye viwanja vyote ambavyo timu zote zimepeleka mikataba yao, tutakuwa tunatumia uwanja huu kama wa nyumbani.
Kukagua viwanja. Yeah.
Mnaenda mnakagua kwa viwango na vifaa, mnasema Mangasole uwanja huu hauwezi. Na sio pitch tu, wanakagua miundombinu ya maji, miundombinu ya chooni, miundombinu ya watu kuingia, miundombinu ya watu kukaa. Ndio maana kuna kanuni, kama uwanja hauna majukwaa ya watu 3000 hautotumika. Sio, umeelewa? Sasa ule raundi ya kwanza, I want to believe kwamba wiki moja nyuma, wiki mbili nyuma ulifanyiwa ukaguzi.
Ulifanyiwa ukaguzi. Na ukaonekana kama unaridhisha.
Sitaki kuamini ndani ya wiki moja ule uwanja ubadilike kila kitu. Sio, unaelewa? Wiki moja nyasi asili zibadilike kila kitu, wiki moja ni ngumu hata usipomwagilia. Sasa ule uwanja umeenda, umetumika, watu wamecheza kwa mateso, mechi tu imeisha, wakafungia.
Sawa.
Sio, umeelewa?
Nizungumze na Rashid. The Heavyweight Pandit, shwari. Umekaa kimya sana.
Shwari kabisa. Nasikiliza.
Uko unasikiza nondo. Sawa. Tukizungumzia hali ya uwanja, mara nyingi sana kwa macho yetu tukiona nyasi za kijani tunaamini kwamba uwanja uko vizuri.
Hapo umemkosha.
Yaani kwa macho yetu
Umemkosha.
tukiona nyasi za kijani
Ile ni mnafiki.
Sasa potea.
eneo lote la uwanja lina nyasi za kijani, tunaamini kwamba uwanja uko vizuri. Lakini huwa hatupimi leveling ya uwanja, kwamba huu uwanja umekaa katika eneo ambalo hauwezi ukasumbua mchezaji kuweza kucheza, kwamba eneo fulani lina mabonde, eneo fulani limepanda kidogo, eneo fulani haliko sawa.
Yeah.
Unahisi tumeshawahi kuwa na mkakati kwanza wa kufanya leveling ya viwanja vyote ambavyo vinatumika kwenye ligi kuu ya NBC? Unajua kuwa na nyasi ama nyasi kutokuwa kijani ama kuwa kijivu kwenye uwanja ni jambo lingine. Alafu uwanja kuwa kwenye level ambayo ni standard ama ni sahihi ni kitu kingine.
Standard.
Kitu ambacho kuna vitu vile ambavyo hapo tunakosea. Kwamba uwanja ukiwa na nyasi za kijani, huo uwanja unaweza ukatumika kwenye mchezo.
Mkatumika.
Kwamba kijani kote au uwanja ni uko fresh.
Yeah, super.
Pale pameungua, katikati pameungua nini? Hautumiki kwa sababu katikati pameungua, nyasi hazionekani, sijui kuna kitu gani.
Yeah.
Unahisi sasa ni wakati ambao tunahitaji hivi viwanja vifanyiwe maboresho. Sio maboresho haya tunayoangalia kwamba ni ya kuwa na nyasi tu pekee, lakini pia tuweke level ya viwanja hivi. Kwa mfano uwanja wa Sokoine Mbeya juzi kwenye mchezo wa Yanga. Unaweza ukauona ule uwanja hata ungeupatia nyasi za kijani kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa ukaenda ukaweka katika maeneo yote, bado usingekuwa uwanja bora kwa ajili ya kuchezea.
Ni tatizo ambalo binafsi na linanisikitisha na naendelea kusikitika kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa linaendelea msimu hadi msimu, mwaka hadi mwaka. Inavyoonekana, sheria namba 1 ni kiwanja cha mpira, si ndio? Lakini vipo vitu vingi ambavyo vinatushughulisha nje na utaratibu wa sheria namba 1 ambayo kimsingi Abisai alikuwa anaeleza hapa. Viwanja vingi vya Tanzania vinavyotumika ni miliki ya taasisi nyingine tofauti na vilabu vya mpira, ambavyo sasa ili kuvitumia inabidi upate ruhusa ya hao wenye kuvimiliki ili wewe uweze kufanya shughuli zako za kila siku.
Yeah.
Katika vitu ambavyo vinatokea mara nyingi na havipendezi ni huo utaratibu ambao amejaribu kugusia hapa Abisai, hiyo kamati ambayo huwa inafanyia ukaguzi. Mechi ya kwanza imechezwa, uwanja umefungiwa. Unarudi nyuma, unajiuliza ni kweli kamati ilienda kwenda kukagua hivi viwanja?
Unapata mashaka. Unapata mashaka.
Manake kama walienda, walitoa maelekezo gani kwenye viwanja? Na kama hayo maelekezo hayakutekelezwa kabla ya mechi kuchezwa, wao walifanya maamuzi yapi? Unakuja kuona kiwanja kinafungiwa. Na sasa hivi imefika mahala mtu akiona tu hivi anasema uwanja mechi kisha tu taarifa kwa umma.
Unafunga.
Hata ile ya Tabora iko hivyo, ya TRA ikiisha tu.
Yaani uwanja ukiona tu mechi kisha tu taarifa kwa umma. Na kweli inakuwa hivyo. Nafikiri sio kitu kizuri. Sasa mimi kuna vitu nilivitarajia.
Alafu kwa kuongezea mfano, Ali Hassan Mwinyi umefungiwa zaidi ya mara moja kwa kosa hilo hilo moja.
Hilo hilo moja ndio. Kuna vitu mimi nilivitarajia. Sisi tunaandaa CHAN. CHAN imetupa athari gani kwenye viwanja? Na tulikuwa tuna mechi hapa zaidi ya 12. 12 eh? 12 7 7 12. Maana haijaita athari. Tuna AFCON 2027. Katika hali yangu ya kawaida kufikiri, mbali na kwamba serikali imeamua kujenga vile viwanja Arusha na wapi sijui na Dodoma sijui, lakini tulipaswa kuwa kwenye mchakato wa kuendelea kuboresha zaidi na zaidi viwanja vingi viwe vina nafasi na ruhusa, viwe na nafasi na fursa ya kutumika kwenye maeneo tofauti. Kama tunaandaa AFCON 2027, maana yake leo ni 2025, kufanya maandalizi ya kiwanja kuwa katika standard miaka miwili inatosha kabisa, lakini sio pungufu ya hapo. Ukifanya pungufu ya hapo, maana yake inakuwa ni zimamoto, na ukishafanya zimamoto maana yake hautakuwa unakizi zile standard zinazotakiwa.
Sasa umeona maana yake sasa, sisi tulikuwa tuna uwezo wa nafasi ya kuomba kwenye, kwa sababu sasa hivi tulipofikia serikali inakubali kwamba mpira umekuwa ni moja kati ya ajira kubwa na umekuwa ukiitangaza nchi yetu kwenye nafasi kubwa duniani.
Unaongelea viwanja vipi Rashid?
Ilikuwa ni nafasi pekee ya viwanja vya Chama cha Mapinduzi ambavyo viko chini ya Chama cha Mapinduzi vianze kufanyiwa marekebisho, ambayo hayo marekebisho inawezekana kuna mataifa yanaweza kuja kutumia kama sehemu ya maandalizi. Leo hii tumeutolea mfano wa JKT
Yeah.
na kuona kwamba ni uwanja mzuri. Tumeutolea mfano uwanja wa Gymkhana unaonekano mzuri.
Yep.
Msumi hapa alisema uwanja kiutazama kama niko Aksa hapa Carlington,
Wamiliki wengine wale
si ndio? Manake hiyo huo Gymkhana serikali iliweka hela. Chuo cha sheria pale serikali imeweka hela.
Sheria, okay. Hela.
Na vinginevyo na hivyo vingine serikali imeweka hela. Kumbe ni jambo ambalo linawezekana. Sasa mimi huku hiyo ni rai tu kwamba tunaweza tukajaribu kuboresha hivi vingine. Sasa hoja ni kwa nini tumekuwa na mwendelezo wa kuvifungia viwanja kila msimu. Sio kitu ambacho kinapendeza, sio kitu ambacho kinafurahisha. Unajua kabisa kuna changamoto ya mawasiliano baina ya club na wamiliki wa kiwanja. Inawezekana kuna hiyo shida. Lakini utaratibu unaelekeza nini bodi ya ligi? Bodi ya ligi unaelekeza uwanja ili uwe tayari kwa kutumika. Kuna maeneo yanatakiwa yakaguliwe na yawe proper. Eneo la kukaa watu, eneo la watu kujisaidia, dressing room na pitch yenyewe ya kuchezea na utaratibu wa kuingia na kutoka. Kabla ya msimu kuanza, vilabu vyote vinapeleka uwanja wa kutumia na option ya pili, kwamba bana, sisi uwanja huu ni wa nyumbani na ikitokea kuna dharura tunaweza tukatumia uwanja huu, utaratibu unaruhusu. Sasa kwenye wale watu ambao wanafanya kazi hiyo ya ukaguzi kwenye kutazama, ndipo ambapo unarudi mtu akiona rangi ya kijani anapitisha, anasema uwanja unafaa. Kumbe inawezekana ukawa unafaa kwenye kuutazama, kwenye namna ya kuutumia haufai kabisa.
Lakini sio kwenye haufai.
Na kuna siku niliwahi kumention hapa viwanja ambavyo binafsi yangu ni vizuri kwenye kuvitazama, lakini kwenye kuvichezea vinaleta changamoto sana.
Hata CCM Kirumba unaweza ukautazama ukauona unakuvutia, lakini ukicheza
Na kwenye kucheza at least sasa hivi CCM Kirumba, at least sasa hivi umeona vipo viwanja Lake Tanganyika, Jamhuri Dodoma, Jamhuri Morogoro, vipo viwanja vingi sana vyenye mfanano huo.
ule Jamhuri Dodoma
Umeona? Yani vipo vyenye mfanano huo.
ule ukisikia mtu mwenye kipilipili ule uwanja
Sasa hakuna sehemu ambayo mimi nilikuwa naikatia tamaa kama Liti.
Shinyanga, Singida, I mean.
Singida.
Liti Singida.
Singida
Singida ardhi yake ni kavu sana.
Yeah.
Kavu mno.
kama Dodoma, kanda ya kati.
Na mara nyingi bora hata Dodoma, ardhi ya Singida ni kavu mno. Wameattempt mara kadhaa kutengeneza ule uwanja kameshindikana. Lakini walikuja kuumiliki mara ya mwisho, walikuja kufanya maboresho ambayo nikaamini kumbe hili jambo linawezekana. Ilifika mahala Liti hata kwenye kuonekana ukawa unaonekana vizuri, kwenye kucheza ukawa unaonekana moja kati ya pichi nzuri.
Nzuri.
Kumbe ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo shida sasa hapo ambayo ninaiona Mangasore ni swala la management. Watu ambao wapo chini ya utawala wa viwanja, hawa ni watu ambao hawashughuliki kabisa na hivi viwanja, wanashughulika na mambo mengine. Bisai ikasema kuna baadhi ya maeneo natumika na nini na nini na nini, ukatai kwamba kuna shughuli zingine zinafanyika, lakini wao wana focus zaidi na nini? Maana yake inawezekana hakuna fungu ambalo linatoka kwenda kutengeneza uwanja au kuweka uwanja katika hali nzuri.
Hawa ambao wamekodishwa, hawa ambao
Kwa sasa hivi nimesikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati akizungumza kwenye mkutano wao mkuu wa CCM, wameainisha pale, wameweka bajeti kubwa ya kurekebisha viwanja vinavyomilikiwa na CCM.
Yeah, kufanya maboresho.
Imetokea hiyo nadhani mwezi mmoja imepita. Kwa hiyo inawezekana tukiwapa faida ya umri ya muda kama ambavyo wamesema, ndani ya muda wao ambao wanaona ni utatosha kufanya maboresho, wanaweza kufanya, kwa sababu bajeti tayari imefanyaje, imetoka. Na si kwamba haikuwa inatoka, ila kwa sasa imetoka kwa wingi kufanisha na ya sehemu nyingine, kwa sababu mwamko wa Mheshimiwa Rais kwenye mchezo hauna mashaka hata kidogo.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo inawezekana haya tunayozungumza yapo, ila labda kwa muda wa miezi mitano mbele tukaongea story ya tofauti baada ya hii budget kupita.
Tukaona
Ila kilio kikubwa cha nyasi, mchawi ni maji kumwagilia. Meja Isamuhyo anafanya hivi, mechi haijaanza wanamwagilia.
Sasa shida ya viwanja vingine sio nyasi.
Mechi ipo mapumziko, wana yale mabomba ya kitaalamu yanapanda yanamwagilia uwanja, alafu yanashuka.
yanatoka yanamwagilia
Mechi imeisha, yanakuja yanamwagilia uwanja. Kwa mechi moja uwanja unamwagiliwa mara.
mara tatu.
Kwa hiyo ile ardhi inanyonya maji na hifadhi, inanyonya maji na hifadhi. Kwa hiyo ina uwezo wa kukaa na maji kiasi fulani kulisha zile nyasi zikawa zimesimama. Kazi yao kubwa baada ya siku tatu, wiki, kuja kulevel na ile mashine yao, kwa sababu zinakuwa zinaota, ni nyasi zinaota kwa sababu maji yapo. Lakini viwanja kama vya Lake Tanganyika, amini vya
Sasa huko huko
Jamhuri
Ali Hassan Mwinyi Tabora, ni kikavu kinakuambia wewe ambaye uhitaji tafiti ya kisayansi, upo kwenye television unatazama kwamba kile kiwanja hakijanyeshewa.
maji.
Na
Lakini
Sasa
shida sio maji. Yaani shida ni kwamba vile viwanja, unajua kwa nini sisi ambao tumefika kwenye hivi viwanja unaona shida sio shida ni maji.
shida nini?
Zile nyasi zilizokuwepo pale, zile sio nyasi za football.
Ni viwanja vingapi vyenye nyasi hizo za football?
Sasa ndo kama hiyo bajeti anazungumza Bisai. Mimi sijapata bahati ya kumsikia. Ni zile nyasi zitolewe kwa sababu zile nyasi zilizokuwepo hata ukizimwagia, unajua shida ya Google.
Ndo sasa unasikia? Ndo sasa nilikuwa nazungumza kuhusiana na issue ya leveling.
Yeah.
Yaani ili ufanye leveling ya viwanja lazima kwanza tungehusisha pia hata wataalamu ambao wanahusika na masuala ya kilimo na mimea. Wapo hapo SUA.
Kwa nini?
Wapo hapo SUA ambapo wanaweza kupatia udongo mzuri.
Kwani SUA, kwani Jamhuri Mwagosi ipo siko SUA hapo?
Sikiliza. Sikiliza. Sasa wameshapewa hiyo kazi. Wameshapewa hiyo kazi.
kwenye miti mingi
Namna wajenzi.
Uliwahi kushuhudia uwanja wa Gwambina?
Ule mwanzo.
Unajua mabutu wanawake wanasuka mabutu.
ya tunaita vitunguu,
Unajua mabutu? Yes, kulikuwa na vitunguu kwenye ule uwanja. Kitu ambacho sasa kitu ambacho viwanja vingi vina nyasi hizo ambazo sio rasmi kwa ajili ya kutumia kwenye matumizi ya mpira ama michezo.
ndio anasema Rashidi, sio nyasi za mpira.
Kwa hiyo uwanja mtu akishatengeneza eneo lake la uwanja, nyasi zitakazoota hizo ndo ataenda nazo. Lakini tuna uwezo wa kuzalisha mbegu nyingine ambazo zinatumika uwanja wa Benjamin Mkapa au mbegu zinazotumika kwenye viwanja vingine, kwa mfano Meja Isamuhyo, tukazisambaza kwenye viwanja vingine.
Au fountain, ule uwanja wao kwa raha mzuri sana,
Lakini
Sana.
mpira unachezeka pale,
lakini ufanye kwanza leveling ya uwanja. Hauwezi kuja kupanda nyasi hapa kuna mabonde lakini ukasema kwamba utakuwa na uwanja bora.
Mimi nilikaa na mtu mmoja anaitwa Modo.
Singida amefanya hivyo.
Unamjua Modo?
Sisimliti.
hata Mkapa wataufanya baada ya muda mfupi.
Yes. Yeah, Modo namfahamu.
Modo ananiambia, Modo alikuwa ananipa elimu ya viwanja. Akaniambia unaweza ukapanda nyasi nzuri kabisa.
Nyasi.
Hizi nzuri za mpira.
Yeah.
Hizi nyasi zina muda, zikikua unazikatia unaziweka sawa.
Yeah.
Lakini ukizipitisha muda lile jani linakuwa. Likishakuwa, kwa sababu linapata maji, linajitengeneza, linakuwa kama mti.
Inakuwa gugu sasa. Gumu.
Linakuwa gumu. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa bajeti, sababu ukishajitengeneza kama mti inakuwa gumu hivi chini, linatengeneza cheno nyingi. Wewe ukiwa unamwagia unaona pana, unaona kijani, nyasi zinakuwa.
Kijani ikija na kamera ya Azam TV hapo ndo kabisa.
Kumbe ukilitoa lile, ukalitoa lile pap, inatoka sehemu kubwa ambayo ile sehemu yote ile panakuwa hakuna nyasi, ila limekuwa limejiotesha lenyewe.
Nafasi kubwa sana ya. Kwa sababu lilisambaa.
Kwa hiyo ukilitoa lile pap unakuwa umeharibu sehemu kubwa lile eneo. Sasa usimamizi wa hilo jambo kunapaswa kuwa kuna mtu specific ambaye yeye kazi yake ni kuangalia na kuotea na kutolea magugu kila siku.
Sawa.
Sawa Rashid.
Yaani hapa likiota na anatoa anapandikiza jani jingine kwamba haya
Walifanya hivyo kwenye uwanja wa Mkwakwani, lakini bahati mbaya mvua ilipiga ya kutosha ikaondoka zile nyasi wakati bado zikiwa changa, lakini wakaanza upya.
unaanza tena upya kaka.
Lakini umeona kuna mabadiliko kwa Mkwakwani?
Mkwakwani mabadiliko yapo.
Mkwakwani kuna mabadiliko.
Yeah.
Sawa,
Mkwakwani sasa hivi unaweza kapigwa pasi hivi naenda, unaona?
wakati huo huo timu ya Mashujaa ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC na yenyewe iko hapa Dar es Salaam ikijiandaa na michezo mingine ya ligi kuu, na wametembelewa na Hassan Ahmed Mvula kuweza kujua hali inaendaje. Hilo hilo swala la viwanja, tukawatazama uwanja ambao Mashujaa wenyewe wamekita kambi kuweza kufanya maandalizi ya mechi zijazo za ligi kuu ya NBC. Upo katika hali gani kwanza? Naam, tutaenda kutazama hilo ambalo linahusu viwanja kama hali itakuwa iko sawa, lakini kwa muda huu pia tutaenda kuangalia hali ambayo inaendelea kwenye uwanja wa KMC Complex ambao unatarajiwa kufungwa taa hivi karibuni. Uwanja wa KMC Complex unatarajiwa kufungwa taa hivi karibuni, ikiwa ni maboresho ya miundombinu kadhaa ili kufanya uwanja huo kuwa bora zaidi. Miongoni mwa maboresho hayo ni mchakato wa kufunga taa ambapo tayari taa zimeshawasili kwa ajili ya kufungwa ili kuruhusu mechi kuchezwa usiku. Meneja wa uwanja huo Hussein Kipindula amesema kufikia mwezi Januari mwakani mechi za usiku zitaanza kuchezwa katika uwanja huo ambao upo Mwenge, Dar es Salaam, na hii ni taarifa yake.
Umeanza. Matarajio yetu awali yalikuwa kabla ya msimu kuanza zile taa zimeshakamilika, lakini kwa bahati mbaya process za kazi zilikuwa hazijakamilika, na sasa hivi mafundi wa kusaiti, hatua ya awali imeshaanza kwa maana ya kutengeneza zile base za taa. Taa zimeshafika, kwa hiyo tunasubiria tu zile count day za siku, manake siku 21 zile ikishakauka, manake waanze kufunga taa. Baada ya hapo tutaanza kucheza mechi za usiku. Chengine ambacho kinadhani kitakuwa na mwendelezo wa ujenzi ni kutengeneza zile cave zile kwa ajili ya kuzuia mashabiki kuloa na mvua na kupata jua.
Naam, huyu ni meneja uwanja wa KMC Complex akizungumza kile ambacho wanatarajia kukifanya. Miongoni mwa matarajio yao ni kuweka taa, lakini pia na kujenga majukwaa ambayo yatakuwa yanawasaidia pia watazamaji katika uwanja huo kuwa katika hali nzuri zaidi pindi hata ambapo mvua itakuwa inanyesha, mabadiliko yote ya hali ya hewa, basi wanaweza wakayamudu vizuri wakiwa watulivu katika maeneo yao na wakitazama mpira vizuri. Swala siku moja nimepita kwenye peji moja. Jamaa mmoja akawa anazungumzia issue ya taa. Anasema kuna uwanja mmoja umefungwa taa, shabiki anaweza akakabwa pembeni, akapiga akaibiwa pembeni na mko live.
Yaani kwamba upande huu kunakuwa kuna giza.
Sijui alikuwa anamaanisha nini. Yaani unaweza ukachezea roba, ukatoa simu yako na uko live.
Nisaidie.
Kwa hiyo
Wewe ni mtaalamu sana kwenye kitengo.
Wa kupiga roba.
Rashid, taa mbona mnacheka?
Twende twende. Anataka kunipa vyeo ambavyo sina wewe.
Tunazungumza kwenye mabadiliko sasa ya ligi kutoka mchana saa 8 ligi kuingia usiku wakati kuna hali ya hewa tulivu na mambo mengine kama hayo.
Yeah. Yeah. Usiku. Yeah.
Tunaweza pia tukaanza kuona mabadiliko ya miundombinu ya soka pia ikiwa inafanyika. Lakini kikubwa kwanza, mimi moja kati ya watu wakubwa sana ambao naweza nikawapongeza, sio kwamba nafanya kazi Azam, ni Azam TV.
Yeah.
Jinsi ambavyo imeboresha hivi viwanja. Hata kama nisingekuwa nafanya kazi Azam bado tu ningewapongeza kwa sababu
Wamekuwa kichocheo.
waliona kwamba kuna baadhi ya mechi, unajua hata mechi unapofanya production ya mchana wakati wa jua kali ni tofauti na unapofanya wakati wa usiku, kwamba wewe ndo unaweza uka control mwanga, lakini jua likiwa linajicontrol yenyewe, likitoka kwenye mawingu inabidi mwanga wa kamera ushushe, likijifunika, kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinaweza vikasaidia vikafanya production ikawa sio nzuri sana. Lakini kupitia Azam TV tumeshaanza kuona viwanja vingi vimesambazwa taa, uwanja wa Kaitaba Kagera, uwanja wa Dodoma, uwanja wa Namungo, Isamuhyo.
Isamuhyo,
Yaani kwa sasa hivi kucheza usiku Tanzania sio kitu cha kushangaa.
Namungo,
KMC
Coastal Union.
Aliyejenga pale wana eneo dogo. Wana eneo dogo, lakini ni uwanja ambao pia unaweza ukaufanyia maboresho ukawa ni uwanja bora zaidi kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania. Lakini mimi pia sijawahi kuwa shabiki sana wa artificial grass.
Grass.
Sijawahi kuwa shabiki sana. Unaona haya mabadiliko pia yaendane pia na kutoa baadhi ya vitu, kwa mfano hizo nyasi bandia tukaweka nyasi kama zile ambazo zimetumika uwanja wa Amani Zanzibar, nyasi nzuri sana. Na hapa Uhuru pia nasikia unajengwa katika standard hiyo.
Yeah, kwa sababu ndo standard ambayo inatakiwa.
Kwanza ni kuwapongeza uongozi wa manispaa ya Kinondoni kwa kuthubutu kutenga eneo ambalo linaweza kuleta watu pamoja, hasa hususan kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa kuwapongeza sana, sababu lile eneo lilikuwa linatumika kama kituo cha mabasi.
Yeah.
Lakini vimepatikana vyote kwa pamoja, kuna kiwanja na kuna kituo pia cha mabasi kipo. Hilo ni jambo moja. Na jambo la pili ni kuattempt maendeleo ya kila siku. Wao wenyewe wanafanya assessment ya maendeleo ya kiwanja chao. Walianza kwa kwenye pitch, sasa hivi wakaingia kwenye namna ambavyo uwanja unatakiwa kuonekana. Baada ya hapo wametoka hapo, sasa wanaanza kufanya decoration taratibu taratibu. Kuna TV imewekwa, siti hizo unaziona umeona zimekuwa covered. Maeneo ya kujisaidia yako super kabisa. Namna ya kuingia kiwanjani yako vizuri, kutoka kuna usumbufu mkubwa. Kwa haya ni maendeleo ambayo unawasifia kwa sababu unaona hawa ni watu ambao wana focus zaidi. Na bahati nzuri hawa wakusanyaji kodi wa Kinondoni wanajua namna ya kuendelea kushawishi mtu kuendelea kulipa kodi, kwamba bana, mimi hela yangu ndio itoa hapa, kuna kitu kinaona kinafanyika pale.
KMC.
Kwa hiyo ufuatwa mara mbili mara tatu unaendelea kushawishika kwamba okay, kuna jambo kubwa linafanyika. Hiyo artificial nafikiri itafika tu time itatoka, kwa sababu walimu wengi sasa hivi hawapendi hata kufanya mazoezi kwenye viwanja artificial. Walimu ambao wamekomaa wakubwa wanaokuja nchini hawataki kabisa timu yao ifanye kwenye eneo la artificial. Yaani wanakuambia bora tukafanye mazoezi kwenye sehemu ina vumbi kuliko eneo lile. Kwa athari wanajua athari zake ni kubwa, na hata shirikisho linajua athari ya artificial ile ni kubwa. Lakini kwa kuanzia sisi nchi zetu hizi za uchumi wa kati, kwa kuanzia sisi hizi nchi zetu za uchumi wa kati, tumetoka kwenye vumbi kwenye nini, sasa unaweza at least hapa.
Ndio maana CAF inapiga vita sana.
At least artificial.
Na hata FIFA na CAF wakiona nchi inataka kuendelea kisoka, kitu cha kwanza nakwambia hebu wekeni kwanza at least artificial.
Artificial.
Yaani mtoke kwenye ile vumbi, anzeni hapa. Kwa sababu artificial na ile natural grass, natural grass namna kuitunza ni gharama sana. Gharama ya pamoja unaingia kwenye artificial.
Kama una uwezo na utayari, sio hivyo?
Gharama ya pamoja ni kubwa kwenye artificial ya pamoja. Lakini ile natural grass namna kuihudumia na kila siku ifanya kuwa bora inakuwa ni gharama mara mbili zaidi ya ile. Sasa kwenye kuielekea hili, viwanja vyetu vingi vina nafasi hiyo ya kuwa kwenye
Mimi japo mimi sikukubali. Gharama ipo kwenye hii nyasi ambazo ni bandia.
huku si gharama ya pamoja, kwa sababu inatakiwa gharama ya pamoja.
Mimi nasema gharama ya mpaka ya mwendelezo.
Ya mwendelezo unaweza mkasusa tu mkakaa mkaendelea na mambo mengine akaendelea
Mkasusa.
Kwa sababu
kuliko nyasi asili. Sababu nyasi asili anatakiwepo mtu ambaye ana supervise kila siku.
kumwagilia na kufyeka, kumwagilia na kufyeka.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa hiyo kwenye kusupervise kila siku, kwa sababu kumwagilia na kufyeka haitoshi. Lazima muwe kuna dawa, lazima muwe mnaweka.
Mbolea na mambo mengine yes.
Lazima muwe mnaweka. Na zile mbolea ni ghali. Sio bei rahisi, ni ghali. Kwa sababu mkishamwagilia mnaacha labda siku tatu ngapi, mnaacha zinakuwa, mnakuja mnakatia tena.
Na mbolea ina level, wamwagi kila siku.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kila siku.
Kwa mfano Rashid alikuwa anasema madhara ya artificial.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Labda mimi niyaseme. Uwanja ukiwa na nyasi bandia, huwa chini kunatanguliwa na sakafu ambayo nisemeje?
Zege.
Zege.
Yeah.
Neno zege kama kali sana, lakini ni tafsiri ni hiyo. Sehemu ambayo iko kavu imesakafiwa yani.
Au kama barabara ya mwendo kasi.
Tutumie basi neno zege ili mtu aelewe maana yangu.
Lakini zote ni zege.
Alafu baadaye kuna udongo fulani alafu kapeti inakuja inawekwa.
Mpira, mchanga.
Ukianza kuchezea mwanzoni utafurahi. Ila lina lifespan ya miaka 5.
Inategemeana sasa na nyasi.
Na yes.
Na aina ya nyasi.
Yenyewe ukiwa unakanyaga unacheza. Ukiwa unakanyaga unacheza, ule mchanga unakwenda chini. Ile kapeti nyasi bandia inasogea kwenye ile zege. Mkiwa mnacheza hususan kwa mnavyokimbizana vile mnafanya nini? Huu mguu wangu huu hapa kwenye goti hapa na kwenye kifundo kunakuwa kunabeba uzito wa ziada.
Ndio.
Kwa sababu unakuwa unakanyaga na ardhi ambayo haibonyei. Kwa hiyo madhara yake ni mchezaji baada ya kucheza muda fulani anaumwa magoti, Anaumwa kifundo cha mguu.
Vifundo.
Hiyo ni kwenye nyasi bandia.
Iliwahi kutokea kwenye dimba la Uhuru. Kama mfuatiliaji, kuna wakati Uhuru ilitumika sana kabla michezo hii ya AFCON ya vijana under 17 hii, kabla hawajatoa lile kapeti na kuweka lingine.
Mpaka vikabaki vipira juu.
Uhuru ilitumika sana, yani mpaka ukawa unaona tu ni weusi katika maeneo mengi.
Ndio hivyo vipira kwa anasema. Sasa ikifika level ya weusi, vile vipira vile vina kemikali ambayo kemikali yake ikikutana na miale ya jua na hewa ikakutana na damu yako,
Hapo sasa kibiolojia, kemia.
ikikutana na damu yako kwenye kidonda kilichokuwa wazi, ukaanguka kwenye vile vipira, umechunika kile kipira kikakaa hapa kwa muda fulani, kwa tabia ya kuendelea ile kemikali inapelekea kupata saratani, kwa lugha ya Kiingereza cancer. Umeelewa? Hiyo ni tafiti ya kachero ya level ya juu kabisa. Kwa hiyo ni gharama ya pili.
Ndio maana tukawa na kachero
Ndio maana namwambia Rashidi kile kiwanja ni gharama zaidi. Sawa. Kiufundi na kwenye uchezaji, mpira unadunda kwa kasi zaidi kwenye nyasi bandia kuliko nyasi ya asili. Na ndio maana makocha hawapendi, kwa sababu mpira unakufanya wewe uwe mtumwa wa kuukimbiza na si kucheza.
kufanya mazoezi katika viwanja hivyo.
Kwa hiyo ukidunda unakimbia kule. Ndio maana hata Singida mechi yao ya nusu finali nataka icheze Isamuhyo, walikuwa wanakimbia pale kwa sababu hiyo. Ila ukienda nyasi za asili, mpira unautumikisha unavyotaka, ukanyaga mchanga, nyasi, ardhi inabonyea, kuna muda tunaoga mchanga, mchezaji akianguka, mchezaji akianguka ana uwezo wa kudunda kwenye ule mchanga kidogo, madhara ya kuumia kwa mifupa ikawa mdogo.
Hata aina pia ya viatu ambavyo vinatumika kwenye hivi viwanja ni vitu
Ukianguka artificial, ase.
umeanguka kweli. Sawa, tutazame taarifa nyingine, na ni taarifa ambayo inahusu Mashujaa na kikosi chao ambacho wamekita kambi hapa Dar es Salaam, lakini wametembelewa na Hassan Ahmed Mvula kuangalia kile ambacho kinafanyika, lakini ni hali hiyo hiyo ya viwanja. Wapo katika uwanja gani ambao wameweka kambi yao?
Nimesimama kwenye uwanja wa Meja Jenerali Mzee. Upo katika chuo cha maafisa wa jeshi High Commander Kunduchi, Dar es Salaam. Ni uwanja wa kipekee unaotarajiwa kuleta hamasa kwa miongoni mwa wachezaji wa mchezo wa soka hapa nchini ambao upo katika eneo hili. Ni uwanja wenye nyasi za asili, lakini unaweza ukastaajabu kwamba ni moja kati ya viwanja bora zaidi. Haya yote yamekamilika kwa ubunifu. Usanifu wake umegharimu kiasi gani, ama ni nini ambacho kimezingatiwa katika kuuboresha uwanja huu?
Hapa tuna pichi za aina mbili. Hii pichi tuliyokuwepo hivi sasa ina 94 kwa 68 pitch size, lakini hiyo ya pili unaiona hapo ina pitch size ni mita 100 kwa 70. Huu ni uwanja wa natural grass. Humu ndani ukiangalia kuna nyasi za aina tatu. Na uwanja huu tumetengeneza katika ubora kwamba kwa wiki unaweza kutumika mara nne, yani kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi non stop. Haina nyasi tunazotumia ni nyasi ambazo zinahimili mikiki mikiki. Tumetumia bush grass, kuna aina ya nyasi ambayo inaitwa kitando. Zipo ukiangalia kuna rangi mbili mbili aina tofauti tofauti kama rangi tatu nne hivi zimetumika huko ndani. Tumezingatia tunaita nini, uvumilivu wa nyasi hasa kwenye matumizi. Naam.
Nazungumza na meneja wa uwanja huu ili aweze kutueleza ni namna gani matumizi ya uwanja huu.
Na uwanja wetu unatumika na timu mbalimbali za Premier League, Championship na hata wale maveterani ambao wanapenda kuutumia uwanja huu tunawakaribisha sana. Kwa hiyo tunapenda kualika timu mbalimbali kuja katika uwanja wetu kuutumia, na uwanja wetu kama unavyoona uko vizuri na nyasi zake ni asilia kabisa.
Nikiripoti kutoka hapa Meja Jenerali Mzee Kunduchi, Dar es Salaam, Hassan Mvula, Azam Sports.
Na asante sana Hassan Mvula kutoka Kunduchi, Dar es Salaam, na alikuwa akielezea uwanja ambao Mashujaa FC wanatumia kwenye maandalizi yao ya ligi kuu ya NBC katika michezo mingine inayofuata wakati huu wa mapumziko ya kalenda ya FIFA, uwanja wa Meja Jenerali Mzee Kunduchi, Dar es Salaam. Unaweza kuona jinsi ambavyo pia viwanja vingine vimekuwa vinafanywa maboresho. Taasisi mbalimbali ambazo zinamiliki viwanja wameendelea kuviweka katika hali nzuri. Tunageukia kwenye taarifa nyingine tukiachana hilo swala la viwanja, na rasmi tunaenda pale Msimbazi ambapo kikosi cha Simba Kinatarajia kuingia kambini wiki hii tayari kwa maandalizi ya mechi ya mbili za kimataifa dhidi ya Nsingizini Hotspurs na mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 17 mpaka 19 mwezi huu. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amemsifia pia meneja mpya wa klabu hiyo Dimitar Pantev, akisisitiza kuwa uwezo wake wa kufundisha ni mkubwa na utafanya wachezaji wa timu hiyo kuwa wa juu sana. Simba ina jukumu la kimataifa msimu huu huku ikihakikisha inapeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye mashindano hayo ya kimataifa ambayo msimu mingi hutinga hatua ya makundi na kufika zaidi mpaka hatua ya fainali kama ambavyo ilifanya msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho. Na hii ni taarifa ya Ahmed Ally ambaye anazungumzia hili.
Kinachoendelea ni programu ya mazoezi ambapo wiki hii kikosi kinarejea tena katika uwanja wa Mo Simba Arena chini ya mtaalam. Kwa mara ya kwanza mtaalam Pantev atakanyaga nyasi za Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza kufundisha vijana wetu mpira, na amefurahi sana kuja Tanzania, na alifurahi pale airport tulimkabidhi jezi original za mnyama na zikampendeza kweli kweli, na akasema tangu ameanza kufundisha kabumbu hajawahi kuvaa jezi nzuri kama ambayo Simba Sports Club amezikuta. Kwa hiyo leo hii wiki hii kati ya leo au kesho tunaanza rasmi programu ya mazoezi, na baada ya muda mchache sana timu yetu mtaiona ina mabadiliko makubwa kweli kweli kwenye eneo la kiufundi. Ni mwalimu wa daraja la juu sana kusema ukweli. Ni mwalimu mwenye hadhi, wasifu na sifa kubwa kweli kweli. Ni mwalimu mtaalamu. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kufundisha soka la kiwango cha hali ya juu mno. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kumbadilisha mtu akawa star ndani ya muda mfupi. Ni mwalimu ambaye anaweza kukujaza confidence wewe na ukajiona wewe ni unafanana na Lionel Messi na ukacheza mpira kama Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo. Mwalimu Pantev, uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo baada ya kumtangaza tu na akatua airport ile siku, kila kitu cha kiufundi ndani ya timu yetu kikabadilika. Hajaanza bado mazoezi, lakini tayari timu yetu imeshabadilika. Tukisema hii leo twende tukacheze mechi, utaiona Simba mpya ambayo inatokana na athari ya uwepo wa mwalimu wetu mpya. Hajafundisha bado, ndio ujue huyo mtu ni hatari kiasi gani. Mawimbi yake, zile waves zake za ubora tayari zimeshawaingia wachezaji wetu na wanaanza kucheza mpira mzuri kabla hawajafundishwa. Na kwa sasa tutegemee mambo ya tofauti sana. Kwanza tutegemee mpira wa kasi sana. Tutegemee kuona wachezaji wanakimbia muda wote kama mwendo kasi za Kimara hizi mpya. Tutegemee kuona Simba yetu inakaba muda wote. Tutegemee kuiona Simba yetu inashambulia mwanzo mwisho. Tutegemee kuona pasi nyingi kweli kweli. Mwalimu Dimitar Pantev kabla hajakufunga kwanza anakumassage, anakulegeza uwanjani, anakulegeza, anakuacha ukiwa hoi, alafu ndio anakufunga goli. Yani anakupigia kwanza pasi, na utaalamu wake ni kwamba anaweza akafika mpaka mwisho, alafu akapiga pasi nyingi eneo lenu lile, alafu akaenda akakufunga. Wewe umwangalie Gaborone United namna ambavyo alicheza mpira mnene siku ile dhidi ya Simba. Gaborone United alikuwa na wachezaji wa kawaida mno, lakini angalia namna timu yake ilivyocheza kama Barcelona. Iangalie timu yake ilivyocheza kwa kujiamini na ujasiri wa hali ya juu mno. Angalia namna ambavyo alicheza kwa kutuzidi Simba Sports Club. Sasa ule ujasiri wa ile timu unahamia kwetu hivi sasa. Kile kiburi cha wale watoto wa Gaborone United kilitokana na uwepo wa mwalimu Dimitar Pantev. Sasa kile kiburi kinahamia kwetu hivi sasa. Anakwenda kuifanya Simba yetu kuwa timu tishio.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, jinsi ambavyo Amemzungumzia meneja mpya wa klabu hiyo Dimitar Pantev, na moja kati ya vitu ambavyo amevisifia na amemwelezea mwalimu huyo ni jinsi ambavyo anaweza akafundisha soka, jinsi ambavyo anaweza akafundisha soka la kasi, soka la kukaba sana, lakini pia anavyoweza akabadilisha wachezaji ndani ya muda mfupi sana, mchezaji akawa hatari zaidi. Rashid Hamis pamoja na Abisai.
Naam.
Ukiwa msemaji wa taasisi, mara zote taasisi ni ya kwanza, afu vitu vingine vya pili na vya tatu vinaendelea. Ahmed Ally amezungumza sana kuhusu Simba, anaendelea kuzungumza sana kuhusu Simba. Kuna muda unaweza ukaamka ukiwa na hasira ukamsikia Ahmed Ally anavyozungumza, katengeneza mtu akawa mkubwa kwa mdomo alafu baadaye akaja akakurekebishia huyo mtu, pia akawa ni mtu ambaye unatarajia kusikia anazungumza vitu vingi. Kile ambacho anakizungumza Ahmed Ally ndicho ndo uhalisia ambao upo kwa Dimitar.
Big
Usigeuke huko.
sababu alipiga mikwala.
Umeuliza swali na Mwangasole.
Kwanza Ahmed Ally Mwenyezi Mungu kampa kipawa cha ajabu sana. Umeona? Ambacho naweza kusema Simba inabidi wamtunze sana Ahmed Ally. Kwa sababu kwenye nyakati ngumu ambazo hakuna kiongozi yoyote anaweza kusema neno hata moja, Ahmed Ally ana uwezo wa kusema maneno 10. Kwenye nyakati ambazo hakuna kiongozi yoyote wa Simba anaweza kuzungumza neno hata hili hata moja. Na ni jambo zuri kuleta matumaini. Kilichopotea Simba Sports ni matumaini. Unahitaji mtu ambaye anaweza kuleta matumaini. Kinywa cha Ahmed Ally kinaleta matumaini kwa wanasimba, na binadamu. Kwenye research tu ya kawaida, uwezo wa binadamu wa jambo lolote kwenye kulitekeleza vizuri kwa ufanisi huwa unatengenezwa na matumaini. Ukiwa na tumaini ya jambo lolote utalifanya kwa ufanisi mkubwa hata kama halina uwezo na wewe. Dimitar kwangu mimi ni kocha tu wa kawaida tu, wa kawaida sana. Na ndio maana nakwambia ameingia Afrika mwaka 2022. Alitumia muda wake mwingi kucheza kwenye futsal.
Kuwa kocha wa kawaida inamaanisha kwamba hawezi kuwa kocha mkubwa.
Kule kwao. Hapana, yani kwenye ukubwa wa Simba na level yake, kwa maana ya kutaka kuvifananisha, unaona Simba na madaraja mengi sana, kwa sababu yeye vilabu alivyofundisha ni vilabu vya kawaida sana. Victoria United Cameroon, akatoka pale akaenda Johnson ya Sierra Leone, baada ya hapo akarudi tena Victoria United, baada ya hapo akaenda Botswana kujiunga na Orapa kwenye huo msimu. Msimu hujamalizika akajiunga na Gaborone. Kwa hiyo unaona ni mwalimu ambaye anaweza kawa na knowledge kubwa ya football. Lakini ameanzia kwenye vilabu ambavyo kwenye jicho sasa la Simba, kwenye ukubwa wa Simba. Kwa sababu katika CV ambayo hata yeye mwenyewe atakuja kusema nimefundisha vilabu vikubwa barani Afrika, hata watu watasema Simba ni ndo klabu ya kwanza. Si ndio? Yaani hawata mention Gaborone wala hivyo vingine, anasema hii ndo klabu ya kwanza kubwa kwa kwenye maisha yako. Kwa maana yake pia na yeye mwalimu anakuja ku experience mahitaji ya mashabiki wengi, quality ya wachezaji wakubwa. Kwa knowledge yake ya mpira anapokuja kuiweka pale, unakuja kusikia maneno anakuja kuyazungumza Ahmed Ally ni maneno ambayo yamejaa matumaini kwamba kocha tuliyekuwa naye una assume kwamba ni mwalimu mwenye knowledge kubwa sana. Ukilinganisha na quality ya timu yetu na quality ya wachezaji tuliokuwa nao, mwalimu anakuja kutupa kitu kikubwa zaidi. So mwalimu au wachezaji watapokuja kusikia au mashabiki watapokuja kusikia maneno ya Ahmed Ally, hata kama ulikuwa umevunjika moyo, unasema sisi wote hapa wakati tunamsikiliza Ahmed Ally, unakaa unajiuliza Ahmed Ally, Ahmed Ally timu unaizungumzia ndio hii tunaifahamu watu wote au unaelewa? Kwa hiyo unaona kwamba ana sauti yenye ushawishi, ana sauti ambayo inakufanya wewe utabasamu, ufurahi, hata kama ulikuwa umevunjika moyo, maana yake unasema basi kumbe mimi na uwezo wa kuanza tena upya. Kwa hiyo ni neno lenye faraja.
Ahmed Ally amekuwa ni mkombozi. Mimi kwangu namuita ni mkombozi wa Simba wa muda wote.
Mkombozi wa Simba muda wote. Abisai, tunamsikiliza ama tunamsikia Ahmed anavyozungumza kuhusiana na taasisi yake ama Simba, na vingi sana amevizungumza.
Naam.
Nina swali moja ambalo pengine nahitaji nisikie maoni yako na majibu yako. Wakati Simba inaachana na Fadlu Davids kwa makubaliano ya pande mbili, wote wanatengana. Unaamini Simba ilikuwa tayari kuona kocha ambaye anakuja ni Dimitar Pantev?
Hapana. Sikuona hivyo, ila nimewaelewa kwa sababu wamezidiwa, hawakuwa na fedha za kutosha kupata kocha mkubwa zaidi.
Fedha.
Yes.
Kweli?
Kweli. Kwa hiyo ndio maana
Hizi ni za kikachero ama
ni Simba wenyewe wamekula kulingana na urefu wa kamba. Yes.
unaamini?
So alikuwa anafanya mazungumzo na baadhi ya walimu kuangalia uwezekano wa kuwapata. Moja ya sababu ilikuwa masuala ya fedha. Kama unataka kocha ambaye amewahi kushinda Champions League, ana rekodi ya mfululizo wa mafanikio ni mkubwa, anahitaji fedha nyingi. Kwa mfano Simba alikuwa na Benchika. Kama club ilizungumza ilishindwa. Lakini mwekezaji akazungumza na kocha akasema mimi nitakulipa. Kwa akawepo Simba. Baada ya kutoka mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo moja ya sababu ya kuwa na kocha ambaye bado hajajipambanua sana Afrika lakini amejiridhisha na brain kidogo ni kuendana pia na mfuko wenu, uwezo wenu wa kiuchumi, ili aweze kwenda. Ndio maana watu wanaangalia brain. Timu zetu za Simba na Yanga zingekuwa zina fedha nyingi za klabu, sio wawekezaji, za klabu, kuweza kumlipa kocha milioni 100 kwa mwezi, wangekuwa wanatafuta CV.
Yeah.
Branding maana yake ingekuwa ishajieleza.
Okay.
Al Ahly wamefika level hiyo, kocha anayefanikiwa ndo anamchukua. Brain inakuwepo baadaye. Ndio maana unaona Romain Folz ana brain, hana makombe.
Sio wakuja kumjaribu. Yeah. Yeah.
Fadlu ndo alikuwa amemaliza kusoma, hana makombe kama mkuu, alikuwa msaidizi Raja, ana medali za ushindi za unbeaten, Simba wamempa daraja. Sven van der Broek alitoka Cameroon kwa kocha msaidizi, kapita Zambia, Simba wamempa ngazi.
Yeah.
Didi Gomez alipotea kwenye ramani ya ushindani, Simba wamempa level, amerudi. Hivyo hivyo Nabi naye alipotea kidogo, Yanga wamempa, sasa hivi ndo CV hiyo kubwa.
Nasreddine Nabi.
Miguel alipoa Afrika ya Kusini, mpaka watu wapo watu ambao walishangaa, mbona Yanga kubwa sana, wameona nini kwa Miguel Gamondi ambaye Afrika Kusini tunamuona kocha kawaida, kama mkubwa Tanzania. Sead Ramovic katoka TS Galaxy Afrika Kusini, mid table team, Yanga wamempa kazi. Timu iliyokuja kumchukua imelipa mshahara mara tatu zaidi, wamepita naye. So swali lako ni kwamba wakati Fadlu anatoka nilitegemea viwili kwa mujibu wa Simba.
Kuna ndio.
Wachukue kocha ambaye hapishani daraja na Fadlu, kwa sababu imekuwa ni kawaida yao kuwapa nafasi walimu afu wanakuja kuwa wakubwa kwenye hizi timu, halafu kutafuta kocha kwa mafanikio, na hivi vyote vinatokana na malengo yao. Sasa wao wamenionyesha wana uwezo wa kuwa na Dimitar Pantev kutokana na sababu hiyo. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu ambacho mimi nilikuwa naona kwenye mchakato wa kupata huyo kocha, Simba hawakuwa sawa, ni kama walizidiwa hivi au wameenda jambo kwa haraka bila utulivu. Dimitar Pantev namwangalia kwa sura mbili.
Okay.
Sura ya kwanza ni sura ya vitu vingi vizuri alivyofanya. Vitu vingi vizuri alivyofanya.
Wakati gani?
Ameenda Victoria United ya Cameroon, ni timu ya kawaida. Haikuwahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Cameroon. Kocha amewapa. Mimi na wewe tunaweza kubeza?
Hapana.
Ligi si unajua ni marathon. Kocha amekaa na timu mpaka achukue ubingwa. Kitu kidogo hicho?
Kikubwa sana.
Kikubwa. Akatoka hapo. Hapo pia alichukua kombe la mashariki la timu hiyo la nchini hapo Cameroon. Makombe hayo na Victoria. Kwa hiyo brain yake kweli ipo, akaweza kuunganisha wachezaji wa daraja la kati, akachukua ubingwa wa ligi. Level ya juu ya daraja la ushindani la nchi husika. Tena nchi yenyewe Cameroon inasifika kwa vipaji.
Yeah, yeah.
Wakamchukua Orapa United ya Botswana.
Botswana.
Aliwafikisha makundi kwenye kombe la shirikisho. Ni kitu cha kubeza mimi na wewe?
Sio cha kubeza.
Hatuwezi kubeza. Gaborone United wakamuona, wakamchukua. Kwenye msimu wake wa kwanza huo huo, na wachezaji ambao wana average ya umri mdogo, wana uzoefu mkubwa, amewapa ubingwa wa ligi ya Botswana. Mimi na wewe tunaweza kubeza hivi? Asi mafanikio ya coach.
Ni mafanikio makubwa.
Anakuonyesha sawa, amepita kwenye futsal, lakini ameanza kuingia Afrika ndani ya muda mfupi anafanikiwa tu. Kaingia Afrika muda mfupi anafanikiwa. Huu ni upande wake wa mafanikio. Mimi na wewe hatuwezi kubeza hata dakika moja. Tunampongeza kocha. Si ndio hivyo? Sasa huu ni upande wake wa mafanikio.
Tunakubali.
Simba Kupitia media yao wamesema walivyoona mechi yao na Gaborone kwa Mkapa, Simba wamezidiwa mashambulizi, Simba wamezidiwa umiliki wa mpira, Simba ilikuwa almanusura ifungwe, jamaa alikuwa anashindwa kumaliza nafasi.
Yeah.
Wakaona Gaborone ndio Simba, alafu Simba ndio Gaborone.
Vice versa.
Vice versa. Wakasema huyu kocha anafundisha mpira wa Simba, inabidi tumwangalie, tumchukue.
Sawa, hapo hapo kwenye kocha kufundisha mpira wa Simba. Fadlu Davids amekuwa na Simba ambayo alikuwa anapambana nayo iweze kuchukua ubingwa ligi kuu, iweze kufanya vizuri. Mafanikio makubwa ni kuifikisha kombe la shirikisho finali. Wakakosa yeah, na kupita na Yanga alama 4 kwenye
Na kupitwa na Yanga alama 4. Yaani amepunguza makali ya utofauti wa Simba na Yanga.
msimu uliopita. Ana wachezaji ambao alikuwa na wachezaji ambao aliwakuta baadhi, lakini baadhi akaongeza yeye, na msimu huu akafanya pia usajili ambao watu wanaamini kwamba kwa asilimia kubwa zaidi alihusika Fadlu kwamba anatengeneza kikosi.
Akaongeza
Wachezaji hao amecheza nao kwenye michezo kadhaa ya kirafiki akiwa kambini Misri, lakini amekuja kucheza kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ambao ni wapinzani wao na ambao wanaweza kukupatia testi nzuri ya kujua timu yako iko vipi. Akapoteza. Akaja kucheza mchezo mwingine ambao alicheza kule Botswana akashinda bao 1.
wa Gaborone akashinda moja.
Lakini bado mashabiki wanaamini kwamba aina ya timu yao jinsi ambavyo inacheza ikiwa chini ya Morocco katika mchezo mmoja uliopita, ikiwa kwa Matola pia, baadhi bado wanasema kwamba haichezi jinsi ambavyo mashabiki wenyewe wanahitaji, licha ya kwamba inapata ushindi ama imefuzu imeenda katika hatua nyingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wanataka.
Unamuona Dimitar Pantev anakuja na kitu gani ambacho kitaenda kubadilisha wachezaji, kama ambavyo anasema Ahmed Ally kwamba ni kocha ambaye anaweza akasababisha wachezaji wakajiona wao ni Messi, wakajiona ni wachezaji wa viwango vikubwa hata kama hawako katika hivyo viwango. Unahisi ni kitu gani ambacho Dimitar atakuja kukiingiza? Hakuwahi kukifanya Fadlu Davids, hakukifanya siku ile kocha Morocco, hakukifanya Matola, tukaona timu mpya ambayo itakuwa na kile ambacho anakizungumza Ahmed.
Mimi nimemwona kwenye mechi mbili kusema ukweli. Hazitoshi mimi kumjadili Dimitar kwa brain yake ya mpira kwa ukubwa. Kinyume tu ni mafanikio ambayo nimeshayaona kwenye makaratasi.
Yeah.
Sikuwepo wakati anashinda Victoria, sikuwepo alipokuwa na Orapa, sikuwepo alipokuwa anashinda na Gaborone ligi ya kwao, sikuwa naangalia mechi moja moja kiufundi.
Na Gaborone?
Hizi mechi mbili tena hii ya pili, unajua why nasema ya pili? Kwa sababu mechi ya kwanza alifungwa na Simba moja.
Yeah.
Benchi lake la ufundi na yeye wakafanya study. Simba ametuzidi wapi? Ndio maana akaja kufanya vizuri mechi ya pili. Sasa sijajua ule ni uwezo wake halisi au ni baada ya kuinotice Simba.
Au
Na mtazamo wangu binafsi wa kikachero mimi, baada ya kutazama ile mechi ya Simba na Gaborone kwa majicho yote, nimegundua Simba ndio walikuwa na madhaifu mengi sana ambayo yaliwafanya licha ya Gaborone kuwa na juhudi kuonekana wazuri zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu ile mechi kwa kocha yule kwangu sio kipimo. Simba ilikuwa haina fitness nzuri. Simba ilikuwa na hangover ya kuondoka na Fadlu. Nilifanya tafiti. Simba ilicheza vibaya sana. Simba ilicheza vibaya kabisa.
vibaya.
Kwa hiyo nilifanya tafiti kuongea na watu wa Simba. Nyinyi wachezaji mmewafanyaje? Akaniambia kaka, hata sisi tunashangaa. Yaani ile wale sio. Nikamwambia kaka, Simba ilikuwa inaongoza moja. Wale jamaa wamechomoka penalty. Simba ilikuwa inatolewa pale. Jamaa akifunga goli la pili. Wanafunga mengi ugenini. Cha kushangaza sikuona wachezaji wana react kuogopa kwamba tunaweza tukatoka. They were just playing tu, muda huu ufike uishe. Mimi kile ndio kimenishtua, kwani wanadai? Wakaniambia hawadai. Kesho yake wakaongea na wachezaji, ndio mtu akanipa za kikachero. Bwana, wachezaji hawajapenda Fadlu alivyoondoka ghafla. Baadaye akaja akanirudia tena akaniambia bwana, na alivyokuja coach Morocco, sawa, alikuwa yani kambi ilikuwa kama imepoa hivi.
Okay.
Naye issue yake haikuwa sana kutibu hilo, aliendelea kwenye kulinda yes, yani hakuwa na ule muda wa kutosha kusema tu sawa iliyopita.
Pale pale alipoikuta.
Yani ilikuwa session fupi kwa wachezaji wa kupona. Kwa haya mazingira yote yamemfanya Gaborone aonekane top team kwenye ile mechi.
Mkubwa.
Lakini mimi nakumbuka ashaye kuja Al Ahly kufomu hapa, ashaye kuja Wydad hapa, kashaye kuja Vita hapa. Wote hawa Simba alikuwa anaimba nao.
Ndio wao hapana. Wachezaji ambao Simba inao unamuona yes, ndio wao hapana.
Kwanza sio wakubwa kama Rashid alivyosema. Nadhani mkubwa ni Pinpin Kamara, Shomari Kapombe.
Sawa.
Hao ndio wachezaji wakubwa.
Endelea kumention.
Sawa.
Endelea kumention.
Ndio au hapana.
Ndio hao wawili.
Unaona Simba wakibadilika wakiwa
Maniema, Maema mdogo.
Maema na Deruk
na mchezo mzuri?
Mdogo.
wanne.
Wanne eh?
Unamuona Simba akibadilika akiwa na mchezo mzuri kama ambavyo walionyesha Gaborone?
Utafika 11.
Jibu lako la ukweli kabisa la uhakika ni mpaka tuwaone.
Mpaka tuone.
Kinyume na hapo mimi natakiwa nitabiri.
Ukitabiri?
Inakuwa sio ukachero, inabidi tuone timu ndio tuseme bwana Mangasole, ile swali lako liniwaisha Simba, unaona anavyocheza hapa sasa anacheza vizuri.
Kachero hawezi kutabiri.
Ila mimi nina mashaka kwa sababu sijaona hayo material ya Simba kusema kucheza soka biliani sijui nini nini.
Haujaona material hayo. Rashid, ndio au hapana? Dimitar Pantev ataibadilisha Simba.
Watacheza mchezo mzuri kwa sababu wanaenda kupona ugonjwa ambao unawasumbua.
Upi? Upi?
Ni kama walikuwa wameondoka kwenye fomu. Sasa hivi wamekubali kwamba okay, tunaanza upya. Kwa hiyo watafaa.
Materials zilizopo zina support.
Materials zopo zina support.
Bana, kuna jambo ulikuwa umenikatisha muhimu kweli.
Malizia kidogo tu.
Kwenye yale sura mbili za kocha. Moja tushaizungumza mafanikio. Sura mbili ya pili ni vigezo vya kuwa kocha mkubwa. Kocha mkuu I mean kwenye benchi. Yeye ana coach license A ya UEFA. Equivalent manake sawa sawa na Afrika ni CAF Diploma B, ambayo kwenye mashindano ya CAF na ligi kuu hapa anaruhusiwa kuwa kocha msaidizi kwa vigezo.
Sawa.
Ili aweze kusimama kama kocha mkuu za kikachero, anahitaji kujisajili na kuanza kusoma kozi ya CAF Diploma A sehemu yoyote ile, sio lazima Tanzania. Kwa sababu Tanzania hapa kwa mujibu wa TFF hiyo kozi itafundishwa tena mwezi wa 5 2026.
Inachukua muda gani?
Miezi 7 kwenda mbele ndio inaanza, na ikianza ni ya mwaka mzima, japo unaweza kusoma online kwa baadhi ya session, na kwenye FIFA break zote makocha wanaenda darasani.
Kwa hiyo wakati unasoma online bado hautambuliki kama mpaka upate
Sasa ndio nilikuwa nakuja huko. Ukijisajili ukaanza kuhudhuria kozi unaruhusiwa kusimama. Kocha wa Simba Dimitar Pantev ataruhusiwa kuwa kocha mkuu pale kivigezo, akijisajili na kuanza kozi ya CAF Diploma A.
kama coach. Akianza
Sehemu yote, sio lazima Tanzania, kwa sababu hapa kashaichelewa. Mimi nawe tunaongea tunasoma CAF Diploma A. Kwa hiyo kama mwezi ujao Kenya watafungua hiyo kozi, akienda kujisajili ataanza kusoma, CAF atamruhusu kusimama. Lakini point kubwa kwa Simba ambayo ni muhimu pia, hii haijasemwa na mtu yote kokote, ni kwamba msimu wa 2026-27 CAF wamebadilisha mahitaji ya vigezo vya kocha kuwa mkuu. Wanataka CAF Diploma A Pro ambayo kwa Ulaya inaitwa UEFA License Pro Elite. Mwaka huu wametoa watu wasome mwaka huu. Kwa hiyo kocha wa Simba akianza kusoma kozi hii atasimama mwaka huu mwisho. Kama akianza kusoma miezi hii inayokuja michache, atasimama mwaka huu. Mwaka 2026-27 hatakuwa na hivyo vigezo, itabidi aanze kusoma tena.
Tena upya.
Na atakuwa bado kwenye kozi, kwa sababu kumbuka kishaanza Mei 2026 atamaliza Mei 2027. Kwa ataendelea kuwa akifanikiwa kuanza atakuwa mkuu kwa msimu huu kwa miezi iliyobaki.
Tajia walimu wawili.
Msimu mpya ukija atakuwa msaidizi tena. Sasa sijajua kama wataweza kuwa naye hivyo.
Kwa hiyo walimu wanarudi darasani kwa maana hiyo kwa ajili ya 2026 27.
Yaani CAF ashawaelekeza. Na wapo ambao wameshasoma, wengine wamesoma Ulaya. Wanaanza yani uzuri ni kwamba CAF wanajua wewe una timu kwa daraja lako. Kwa hiyo ukijisajili ukianza tu kuisoma, unakaa kwenye bench ukiwa na CAF Diploma A, hiyo Pro unaisoma ukiwa hapo hapo kwenye benchi lako.
Unahisi? Sawa.
Kwa sababu session nyingine ni online, nyingine kama hivi mapumziko. International break mnaenda mnasoma wiki moja kwenye kituo, mnarudi mengine.
Walimu wangapi wa Tanzania wana sifa?
Abisai, unahisi kuna msigano ambao ulitokea kati ya UEFA na CAF ambao ulileta haya matatizo yote?
Swali lako hilo. No, sasa haya makocha wa Afrika ndio walitaka.
Ni kutofautiana.
No, makocha wa Afrika ndio walitaka.
Walitaka kwamba
Walileta mgomo baridi. Bwana, mnaleta makocha kutoka nje ya Afrika. Wengine wana level sawa elimu na sisi, wanalipwa hapa sana. Wanachukua nafasi kati tuna level moja, sisi tuna nini, tumesoma madarasa moja. Hebu mtu akitoka Ulaya awe na utofauti wa elimu, tujifunze hata kwao. Basi ndo akaleta swala equivalent kwamba level ya juu ya usomaji wa ukocha Ulaya kwa saa 2025. Nisikilize vizuri. 2025 UEFA License Pro. Ikifika 26 inaanza kuwa elite, inaongezeka neno. Umeelewa? Sasa hii pro ni kule nani kocha mkubwa anafundisha nchi yoyote duniani. Sasa kwa Afrika akifika akiwa na hiyo inaonekana ni equivalent ya A, anaendelea kufundisha, hana haja ya kozi nyingine. Ila sasa akiwa chini hapo
Ibenge ana pro.
inabidi asome.
anakuja huku anasoma ile A ili awe top huku aendane na wengine. Na hata hii CAF A ya huku ukienda Ulaya kule unaonekana ni UEFA license Pro, na wewe unafundisha timu ya Ulaya hivyo hivyo na CAF Diploma A. It's a universal level. Kwa hiyo UEFA na CAF wamekuja pamoja, wamekubaliana kuhusu hii mitaala. Na ndio maana walimu wanakuwa wa Ulaya na wa Ulaya kule wapo wa Afrika wanafundisha.
Sawa.
Kwa hiyo level ipo hivyo. Kwa hiyo nataka nikupe wewe ukachelo ambao huwezi kupata kokote.
Mpaka Kachero mimi nikupe huo.
Kachero, nipe tano.
Yaani wewe nimekupa ujue.
Basi tutajie na walimu watatu.
Sasa ndio maana nikasema Simba hawakuwa wanajua haya.
Nipe tano. Kwa hiyo tutaanza kuona tutaona 2026 27 makocha wengi wapya.
Kwa hizi kadhia hizi walitakiwa wao wameshazijua
Au kama hawatasoma.
kabisa kabisa, kwa sababu ile 2021 Septemba CAF alitangaza hivi, watu walijua utani.
Kama hawatasoma.
Ndio Simba wakaachana na Didier Gomes da Rosa, walimwambia wewe kule ndio wewe msaidizi, na unakumbuka siku ile sasa ndio wakawa yani simu kipindi
Si ndio kamchukua nani Timana Thierry?
Sawa.
kile mahitaji yalikuja kama ninavyomwambia sasa hivi Mangasole.
Tuangalie taarifa nyingine ni kutoka kwa matajiri wa Chamazi Azam FC ambao na wenyewe pia ni miongoni mwa timu ambazo zina makocha kubwa sana kwenye soka la Afrika, Florent Ibenge. Matajiri wa Chamazi Azam FC wameendelea na maandalizi ya kujiandaa na mechi za kimataifa kwa maana ya mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya KMKM, lakini pia ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa hivi afisa habari wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe amesema mpaka sasa kocha tayari amefahamu timu yake inavyocheza, huku akielezea timu hiyo inatarajia kuwa na michezo ya kirafiki kuimarisha kikosi hicho kabla ya kuelekea kwenye mechi zijazo. Huyu hapa Hashim Ibwe.
Sasa hivi tuko kwenye mapumziko mafupi kwenye kalenda ya FIFA. Baadhi ya wachezaji wetu wameitwa national team, zaidi ya wachezaji 6 wako wachezaji 7 kwenye timu ya taifa. Tunaombea heri pia, lakini kwa wale ambao wamebaki wamekuwa wakiendelea na mazoezi kwa kipindi kimoja angalau cha siku ili kuendelea kujiweka sawa. Wakati huu pia ambao tuna ndo kwanza ligi imeanza, alafu tumeingia kwenye mapumziko. Kwa hiyo baada ya raundi mbili mwalimu ameshajua timu yake inachezaje na ana aina gani ya wachezaji kwenye timu yake kutoka wale ambao walikuwa nao pre-season na vile ambavyo amewaona kwenye mashindano. Kwa hiyo kutoka hapa sasa hivi tunaendelea tuna mazoezi na ratiba zetu za hapa na pale, na tunategemea kucheza mechi kadhaa za kirafiki, kuweka mwili vizuri. Hiki ni kipindi kizuri pia kwa sababu mwalimu wetu ni muumini wa soka la kasi, nguvu, na naamini kwamba anahitaji pia kuangalia upande wa vijana kule kwenye timu zetu za under 17 na under 20 kuna mazao ya aina gani ambayo anaweza akamsaidia. Wako baadhi ambao tayari alishawachukua kina Ashraf Kibeku akawapandisha kwenye senior team na wamekuwa kwenye team kwenye raundi zote mbili, na ni wachezaji ambao walifanya vizuri sana tangu ambako tuko kwenye pre-season. Kwa hiyo hawa wengine ambao tunaendelea kuwaangalia ni kwa mwalimu mwenyewe, akiona potential sawa, akiona kwamba wanahitaji kuendelea kukua zaidi, basi wataendelea kusalia kwenye timu za vijana. Lakini kwa sasa hivi tunaendelea tuna mazoezi na kuendelea kujiweka fit, tukiwa tunasubiri ratiba rasmi ya mechi za kirafiki.
Naam, huyo ni Hashim Ibwe, afisa habari wa klabu ya Azam FC akizungumza kile ambacho wanakipanga huko kwa matajiri wa Chamazi Azam FC ambao na wenyewe wanaendelea na maandalizi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri kabla hawajacheza na KMKM, lakini pia na mechi nyingine za ligi kuu ya NBC. Wakati huo pia wakijiandaa na michezo mingine mingi. Sawa, tunarudi matajiri wa jiji Azam.
Dar es Salaam.
Wana mechi dhidi ya KMKM. Lakini kwa wakati huo pia wanasema wanatarajia pia kuwa na michezo mingine ya kirafiki kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao. Florent Ibenge amejipata?
Ibenge kitu cha kwanza ambacho amefanikiwa ni mentor kwa wachezaji wa Azam FC. Wanaamini zaidi kufanikiwa kupitia yeye. Na hilo ndio jambo la msingi kabisa. Ugonjwa ambao umewasumbua Simba Sports hapa kwa majuma kadhaa. Tayari wachezaji wanaamini Ibenge ni mwalimu mkubwa na ni kweli ni mkubwa. Hata elimu alizokuwa anazielezea Bisai hapa, Ibenge ana pro. Kwa Ibenge anaweza kufundisha timu Ulaya. Umesoma? Kwa hiyo Ibenge ni mwalimu ambaye amejipambanua kwa falsafa ya mpira wake. Ana mpira wake ambao mimi hapa sio muumini sana wa mpira huo, ila ni muumini zaidi wa
Mpira gani? Mpira gani ambao wewe sio muumini wake?
Mimi sipendi timu ambayo inajilinda sana, inatumia muda mwingi kujilinda. Elewa.
Ikiwa timu yako au hata kama sio timu yako.
Hata kama timu yangu Liverpool wakicheza mpira huo tu nazima TV naondoka. Kwa sababu mimi napenda timu icheze.
Liverpool ilofungwa mara tatu mfululizo.
Nifunge matatu mfululizo na timu gani?
Mechi tatu zilizopita yani.
Na timu gani?
Galatasaray, Chelsea na Crystal Palace.
Sio mbaya, lakini mwisho wanatakiwa kuelewa kitu kimoja.
Ilikuwa inashambulia.
Timu kubwa inaweza kapoteza mechi lakini inashinda ubingwa.
Tatu.
Sawa.
Umeelewa?
Pole lakini.
Turejee sasa
Sasa
Pole Rashid, pole.
kwa Azam na Florent Ibenge, jinsi ambavyo unasema.
babu umetumwa?
Anakusemesha Mangasole.
Jinsi ambavyo unasema. Unaona kuna athari yote Azam ikicheza kwa kujilinda kwa kupitia mfumo wa kocha Ibenge?
Hapana, kwa mahitaji ya Azam ya kwanza. Kwa mahitaji ya Azam ya kwanza, Ibenge ni mwalimu sahihi.
Bana umechambua sana.
Kabisa siwezi kupokea.
Chukua.
Sorry.
Baya.
Wewe chukua.
Umechambua sana
Sitaki.
Chukua.
Rashidi, sina kutunza. Umeongea point Rashidi.
Mpe, mpe, mpe.
Usinitunze au sitaki usinitunze. Sitaki usinitunze.
Nataka nikutunze.
Wewe pokea, pokea, pokea.
Hapana.
Wewe kata vocha.
Hapana, mimi namjua huyo.
Pokea.
Basi kampe mjomba wangu nyumbani.
Pokea. Pokea. Hiyo ya mjomba.
Amechambua.
Shingapi?
Sio mara zote Rashidi anakoja.
Shingapi? Shingapi?
Hela Kitanzania.
Shingapi?
Hela halisi ya Kitanzania.
Au na mimi nikuongeze?
Usiniongezee.
Rashidi umekuwaje?
Nitakuongezea wewe.
Subiri. Nipe hiyo.
Umeelewa bana eh?
Chukua hii.
Anakuongezea.
Hii kwani mmetumwa?
Sasa tunakupa baraka Rashidi, umechambua sana vizuri.
Sawa. Rashid, wakati unazungumza kuhusiana na hili la kocha Ibenge na Azam, unasema Azam kwa kwanza ni ama kwa sasa ni mwalimu sahihi.
Yeah. Yeah. Ni mwalimu sahihi. Yeah.
Usahihi wake ni upi kwako?
Kwa sababu Azam wanatakiwa kupata mtu ambaye anaweza kuwapa misingi kwanza ya kuanza kuwaelekea kufanana na mafanikio.
Yeah.
Na kitu cha kwanza ni kutengeneza kilichokuwa bora kwenye kuangalia
Tunza basi hela mfukoni. Ni yako au unaogopa?
Anataka nyingine, mimi nitampa. Anavyoongea hivi, kashaanza kuongea vizuri hivi, nitampa na nyingine. Endelea kaka, twende.
Endelea.
Misingi ya kuelekea mafanikio.
comeback yake utaweza.
Sawa, Umeishia hapo.
Wanaenda kwenye misingi hiyo ya mafanikio.
Umeelewa? So Ibenge anaanza kuja kuwatengenezea misingi ambayo itakuja kuipa deni club. Umeelewa? Moja kati ya kitu ambacho kwa inakosekana Azam FC ni ile football heritage. Kwa wachezaji wengi walikuwa wanacheza lakini walikuwa hawajioni kama wana deni. Pamoja na ukubwa na matumaini ya watu, kila msimu unaona una mention wachezaji wakubwa, lakini walikuwa hawana deni la asili. Sasa Ibenge kwenye misingi na falsafa ya mpira wake unaenda kupeleka deni kwenye club. Unapoenda kupeleka deni kwenye club, manake watakapoanzia ndio itakuwa ni hatua kubwa ya Azam FC kuanza kufanikiwa, hata kama Ibenge atakuja kuondoka.
Ni mapema zaidi kuanza kulinganisha mafanikio ya Ibenge na mechi ambazo amecheza au mpaka sasa hivi hapa alipo. Unaiona vipi Azam baada ya Ibenge na mashindano haya ya kimataifa ambayo anaenda kushiriki dhidi ya KMKM? Pengine wakibutua hapo tunaona kwenye makundi kwa mara ya kwanza Azam inaandika historia ya kuingia makundi na kocha ambaye anajua vizuri sana soka la Afrika, ambaye ametengeneza timu kubwa sana Afrika, ameshinda mataji makubwa sana Afrika. Unaiona Azam imeanza kuwa na mabadiliko hayo baada ya kumpata Ibenge?
Yeah, mabadiliko ya kwanza huwa yanaanza kwenye akili. Unajua football ni mchezo wa akili eh? Kwenye akili ukishakuwa sawa, kila kitu hata kama kiko juu yako unaweza kufanya better zaidi. Wachezaji walikuwepo wote sasa hivi Azam FC. Kwanza katika jambo ambalo kafanikiwa Ibenge Azam FC ni kuweza kusema moja ni moja. Hakuna mtu anaweza kusema moja akatafsiri 11. Ibenge ana shauti kwa mchezaji yoyote pale na mtu anatii. Ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu mwingine kuweza kushauti mbele kina Fei wenye mabawa makubwa.
Kwa na hizo ni za kikachero, unamaanisha kwamba makocha waliopita walikuwa hawazungumzi kauli zikatoka ama zikawafikia?
No. Unaweza tukawa mjeuri. Yaani wewe tu nature yako unaweza kuwa mjeuri. Kwa sisi tutakuwa tunaheshimu kwa sababu umeamua kuwa hivyo.
Unamaanisha
Lakini hatuna hofu kitaalamu.
Dabo alikutana na vizingiti vya wachezaji wake wenyewe kwa wenyewe?
Sijamtaja mimi Dabo hapa.
Unamaanisha nani sasa ambaye?
Sijamtaja mimi Dabo.
Unamaanisha nani?
Nilichokwambia ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo Ibenge amefanikiwa ni kuwin mentality. Na hilo ndio jambo kubwa zaidi.
Na umesema akisema moja ni moja, kitu ambacho hakikuwepo.
Akisema moja ni moja.
Kwa hiyo ni kwa urahisi ni kwamba makocha wote waliopita hawakuwa nacho, labda Ibenge ndo anacho kwa urahisi, kwa alivyosema, kwa maneno mengine ambayo hakutaka sisi tumnukuu.
Na
Lakini pia
Sema tafiti, ujue tafiti za Rashid inabidi ukizisikiliza kwanza uzichakate
usichakate.
usichakate.
kwa sababu ukizivaa, yes, ukizivaa hivi hivi unaweza ukakuta hizo tafiti.
Ana maana iliyojificha. Anaongea kama mwogo mchungu huyu.
Inabidi pia tumuulize sana na
Muulize nani?
Za kazi.
Ramadhani Boduke kuhusiana na hizi tafiti, kwa sababu yeye anakuwa anafuatia sana tafiti.
Mimi kwa binafsi yangu sijaona Azam kama ina sura ya soka la Ibenge.
Haija
Na hii ni kwa sababu najua ni mapema. Unajua kwa level yake ameshapata mafundisho kwamba ukienda kwenye timu mpya ambayo haijasumbulika sana kwenye 11 wa kwanza, nenda nao kwanza hao.
wakati unajitengeneza.
Wakati unajitafuta. Wakati unaenda nao utagundua mapungufu ya timu ni haya. Hapa unayasolve kwa brain yako sasa. Kitendo kilichonifanya nimtunze Rashid Fedha hapa ni kwa sababu kama kuna kitu Azam alikuwa na struggle hususan kwenye mechi kubwa Ni kushindwa kuwa na mbinu nzuri ya kujilinda. Sio kuambiwa hey, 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 kwamba turudi. Umeona ile inafanya hivi? Naambia watu turudi. Kwa hiyo unaweza ukarudi tu, upo kwenye eneo lako, lakini you don't know what to do.
Wote, yani rudini bila mbinu. Mnaenda kufanya nini?
Na ili ujue inabidi ni kutahadharishe kwamba leo tunacheza na Yanga. Yanga wakiwa na mpira mkikaa nyuma wanapenda kutufungua. Wanaweka pasi katikati mwa uwanja. Wanatumia midfield box. Watapiga pasi hapa kuwavuta. Mkisema mje, wanapiga pasi ya nyuma ya defenders, penetration na wide, tayari tutakuwa tumefunguka. Kwa hiyo Yanga wakiwa wanacheza katikati, usitoke kwenye mstari. Na atakiwa wanafanya hivi, atakuwa Azizi anakuja katikati yenu afu anatoka ili atoke na beki. Atakuja Dube, atatoka na wewe ili mje katikati. Msifanye, waache waende free. Wacheni. Nataka muwe free peke yenu, wote wanne niwaone. Nataka namba 6 na namba 8 pivot niwaone mmekaa mbele hivi ya defenders. Hii ndio shape nataka niwaone. Wacheni wacheze huko kwao. Hakuna madhara. Watacheza, wakiona nyia mji watapiga nyuma. Tunatoa line kidogo afu tunabaki. Yaani msitoke. Sasa hizi tactics ni typical soka la Ibenge. Anajiami kwa sababu you don't have to score against him. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mkishaona mbona hawafunguki, mnaanza kulazimisha mashambulizi. Vile mnavyolazimisha mnakuja wengi in numbers kwa sababu mmewashambulia dakika 4. Wao wanataka pale mnapopoteza tu mpira. Alishaongea tunatoka kwa pasi moja na atakayekuwa anakimbia ndo huyu, ndo maana akamsajili yule Himid Baraket kwa sababu ya speed. Ndo maana alipofika aliuliza Nado yupo kwa sababu ya speed ya counter. Katikati ya uwanja lazima uone pasa mmoja, timu yake na Yaya zaidi mzuri kwenye hilo. Lazima aone kiungo destroy, yani kila sehemu ya mpira anafika na fanya action. Ndio maana akamsajili Kanuti, akamwambia Bajana, sijakuona mwaka mzima, mimi nishakuja na Kanuti. Haupo kwenye mipango, ni ngumu wewe kusema leo unaingia. So anaanza kuiset timu yake taratibu according to mbinu anazotaka. Na hii ndio style ya kuwin Champions League na CAF Confederation.
Tutarajie
Amefanikiwa hivyo na Berkane. Hawezi kuibadili ghafla akija Azam. Kwa anasubiri muda ufike. Kwangu mimi kipimo cha Ibenge sasa nataka kukiona kwenye hizi mechi kubwa, Simba, Yanga, Singida, nione je anacheza. Azam alikuwa anaweza kucheza na Yanga, ndio ilikuwa timu pekee na confidence ya kuifunga Yanga goli 2.
Ndicho kitu ambacho nilikuwa nataka niulize kwamba tutarajie
Yaani kwa soka la kuvutia, halafu kuzilinda wawezi. Kwa Dabo, kwa Tausi alishinda mechi moja ile 1-0, si ndio hivyo? Lakini Dabo alikuwa anatupa bonge moja la game la Yanga na Azam, Azam na Simba. Yaani kufunga sio shida, ilikuwa tunalinda vipi?
Maangusho kwa 4.
tunalinda vipi magoli.
Yanga wanarudi zote mbili, wanaongeza la tatu.
Sawa.
Angalia walivyokuwa wanafungwa. Wapo kwenye zone, hawana plan.
Hapo tunaweka nukta hapo, na nilikuwa nataka pia niulize hilo, lakini umelijibu kwamba pengine tutarajie hizi mechi kubwa ambazo zinakuja hivi karibuni, hasa ya Simba dhidi ya Azam, tunaweza tukashuhudia mipango ya timu zote mbili, hasa wakati huo Simba na wenyewe watakuwa na kocha wao.
Tactics tutaziona pale.
Kumbuka muda huo mambo yakiwa yanaenda, sijajua nini ambacho kitaendelea.
Kocha Messi.
Lakini tutazame taarifa nyingine kutoka Young Africans, ambapo Young Africans wameanza maandalizi kuelekea mechi ya kimataifa. Timu ya wananchi Young Africans imeanza maandalizi ya kujiandaa na michezo miwili ya kimataifa dhidi ya Silver Strikers ya Malawi inayotarajia kupigwa mwezi huu kati ya tarehe 17 mpaka 19. Kikosi cha Young Africans chini ya kocha mkuu Romain Folz tayari kimeanza kujinoa kwenye uwanja wa KMC Complex, ikiwa ni na matumaini ya kufanya vizuri kwenye michezo hiyo, lakini pia na michezo mingine mbalimbali ambayo inafuata kwenye ligi kuu ya msimu huu. Lakini msimu uliopita Young Africans safari yao ilikamilika kwenye hatua ya makundi kutokana na kushindwa kufanya vizuri na kumaliza wakiwa nafasi ya pili katika kundi lao. Hivyo Yanga wana kibarua kingine kikubwa cha kwenda kucheza dhidi ya Silver Strikers ya Malawi, na miongoni mwa michezo ni michezo ambayo inaweza ikaisumbua Yanga, Rashid.
Silver Striker kuisumbua
Kuisumbua ni kufanyaje?
Kuisumbua Yanga yani
kwa maana ya kupata ushindi
Yaani hawezi kwenda kushinda akatembea tu, kusumbua atasumbuliwa. Ila issue je, anaweza kutolewa?
ni kwenda hatua ya makundi ukiwa umechoka, ama ni kwenda hatua ya makundi ukiwa umerelax
Kama ile ya Gaborone.
hapana.
kama ya Gaborone.
Akifanya calculation zake vizuri hawezi kusumbuka, kwa sababu Silver Strike ni klabu ambayo kwanza kwa asilimia 98 ina wachezaji wa Malawi, asilimia 98. Katika hao 98 ndoto kubwa ya wachezaji wengi pale ni kuhudumu kwenye national team ya Malawi. Hiyo ndio ndoto yao kubwa, na wamekuwa mabingwa msimu uliomalizika. Ligi ya Malawi inachezwa kwa mwaka mmoja, yaani inaanza Januari inaisha Disemba. Kwa mwaka, yani mwaka wao huo unatamkwa kwa mwaka, ndio msimu wao.
Wenyewe wanapumzika lini?
So
Wakianza hivyo
yani wao ligi yao inaisha Disemba.
wanapumzikaje kama inaanza tena Januari?
Kupumzika sasa sijajua.
Unaelewa? Lakini wao wanacheza atafuatilia
Kachero utafuatilia hili kwamba ligi yao inaanza Januari mpaka Disemba.
mpaka Disemba. Umeona?
Pre-season wanaenda lini?
Umeona? Baada si baada ya msimu kumalizika
Sasa msimu unaisha Disemba, ligi inaanza Januari.
wanajua wao wanaanzaje. Sasa kwenye hii timu
Kachero hebu utafuatilia hili.
Oktoba.
Oktoba.
Kuna miezi miwili pale.
Amesema inaenda mpaka Disemba.
Mpaka Oktoba afu miezi miwili.
Okay.
Wanapumzika fu.
Sasa kwenye hii timu kuna wachezaji ambao wanazungumzwa kuwa wana viwango vizuri.
Yeah.
Hawa ambao wanazungumzwa kuwa na viwango vizuri, ukiangalia mpaka sasa hivi Silver Strike na ligi kwa ujumla ni kama wameshagawa msimu wao, kwa sababu timu zimecheza mechi 16, 17, ndio?
Strikers.
Lakini katika timu ambayo imeongoza kutoa man of the match katika mechi nyingi ni hawa jamaa wa Silver Strike. Umeona? Manake kuna madefender wanazungumzwa hapo, kina Maxwell Pimpin, Pipin anazungumzwa hapo. Kuna wachezaji wengi ambao wanazungumzwa wameshinda hizo tuzo, the man of the match. Na wamechukua mchezaji bora wa mwezi mara tatu mfululizo, sio? Lakini ni timu ambayo kwenye wastani wa kufunga na kufungwa, mpaka sasa hivi tunavyozungumza wamefunga magoli 27, wameruhusu magoli 14. So unaweza ukafanya uwiano wa hiyo timu. Kwa hiyo manake sio bora sana kwenye kuscore na sio bora sana kwenye kujilinda. Sasa hivi tunavyozungumza Silver Strike inashika nafasi ya tatu. Manake possibility ya kuwa mabingwa msimu huu ni mdogo mno. Manake juu pale wamerudi wakubwa wa ligi. Nyasa Big Bullet wamerudi pale. Msimu uliopita waliweza kufanikiwa hiyo kwa alama ambazo pengine ukizimesha na kurudi kwetu unaona ni alama ambazo alishika mtu ambaye alishika nafasi ya tatu, kwa sababu alimaliza nafasi ya pili kwa Simba Sports alikuwa na alama 78. Yeye alikuwa bingwa akiwa na alama 60, sio? Kwa hiyo sio klabu ambayo Young Africans wakisema wakawatafiti wanaweza kuwasumbua, ila hata wenyewe kwao Malawi, mashabiki wa Malawi wanaizungumza timu yao kama hii timu inahitaji zaidi kusajili wachezaji 6 mpaka 7 wa kimataifa. Wanaamini kwamba hii timu yetu inahitaji kusajili zaidi wachezaji wa kimataifa ili kuipa nguvu.
Lakini bila shaka pia kipaumbele chao sio timu ambazo zina kipaumbele kwenye mashindano ya kimataifa. Ni zile timu ambazo zina
Yeah, of course. Yani sio, yani kipaumbele kwamba kwenye mechi za kimataifa kipaumbele kipo, lakini wanasema hii timu yao, wao wenyewe wanakuambia timu yao inahitaji baadhi ya watu.
mkipata nafasi ya kuzicheza.
Kuna mchezaji anaitwa Baba Kunde. Inaonekana mashabiki wengi wa Benka, aka Benka, wanasema huyu Baba Kunde anatakiwa kuja hapa kwetu. Lakini msimu unaendelea, wale Nyasa Big Bullet wameenda kumsajili kocha wao ambaye aliwapa mafanikio msimu uliopita.
Okay.
Anaitwa Peter Uponda, ambaye ameenda upande wa pili. Kwa maana yake sasa hivi timu ipo chini ya caretaker. Sasa manake ukirudi sasa kwenye uzania kati ya Yanga na hawa, manake Young Africans kama watafanya utafiti wa mchezaji mmoja mmoja inaweza kuwasumbua.
Sawa, kutokana na muda tunaliweka
Lakini wakifanya overall, Young Africans hawezi kustruggle kwenda kuwatoa Silver Strike.
tuweke nukta hapo kutokana na muda, na nikujuze tu kwamba taarifa nyingine ni kuhusiana na kikosi cha Taifa Stars kipo kambini kule Zanzibar kikijiandaa na mchezo dhidi ya Zambia, mchezo wa kukamilisha kufuzu kombe la dunia, lakini hali yetu si nzuri sana katika hilo kundi na moja kwa moja hatuna matumaini yote ya kwenda popote. Hivyo ni miongoni mwa michezo ya kukamilisha ratiba. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Katika kikosi cha Silver Striker kuna mchezaji anaitwa Uchizi Vunga,
Kiungo
mshambuliaji.
ni kiungo anaitwa Uchizi Vunga, anaweka bleach hivi.
Uchizi Vunga hivyo hivyo. Sawa. Alafu mtu akishakuwa chizi sana Vunga. Chizi Vunga. Tunaenda mapumziko.
Na ndio mchezaji ambaye anatabiriwa kuwa mchezaji bora wa msimu.
Tunarudi muda si mrefu.
Yeah, Uchizi Vunga.
Uchizi Vunga.